Githaiga, if today we lose you or you lose me, you'll only mourn for 2 days, even if the love ilisurpass kila mahali. I will give you example. We loved Chris Msando, we loved Saitoti, we loved any other person that died. We loved Chira
sana.
And trust you me, Morara Kebaso, you are not loved more than how Chira was. You are not. Hupendwi kama Chira. Morara Kebaso, if today we will put a poll of love, you versus Chira, Chira will win even in the grave.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah. Sawa, kwa nini huku nipatia kamoja na venye mimi saizi nataka makali?
Nilikuwa na kutumania JD until you can disrespect. So ukiacha kuni disrespect na kutumania nini?
Disrespect na nini? Kioi, una disrespect watu wangapi huku TikTok?
Sawa, nitakutumania leo.
Na kwa nini wakuambiagi? Kwa nini wakuambiagi maneno?
Sawa, nakutumia leo, imeisha.
Eh.
Nataka kuambia kuongelea kitu serious.
Anasema stop. Niongereshe Kioi. Wewe na usinianze saa hii asubuhi ya kima. Na Mungu wangu niko na stress. Niko na stress. Abeni Kioi tuko na stress. Asinianze saa hii. Wageshi mambo.
So, Githaiga, Githaiga,
Eh. Eh.
I have an issue here and I must talk it out because it is paining me. I have never been tribalic, but allow me today to be tribalic. This is a serious one. I'm a Masai. I'm Masai. I know we have dynamic, a lot of people of different communities here. I want to talk about one community called Gikuyu community. And I want to talk regarding to what Ruto has done. I feel like when we said Ruto must go, we meant tribe.
True.
Impeaching Gachagua, and this is my opinion, so people, you can throw stones to me. Impeaching Gachagua meant to throw the Kikuyu community under the bus. It had nothing to do with the tribalism. It had nothing to do with Gachagua's bad governance. It had nothing to do with his corrupt business. But I feel like they want to withdraw the community, the Kikuyu community, to make them feel weak. And according to the sources, ambazo kuna watu tunaongea na wao wa government, according to the sources is that they want now to sabotage plans and projects that Gikuyu nation have invested in Rift Valley. Be warned, Ruto. Let me remind Ruto, and let me remind Ruto, because I know he wants to work with Kindiki. Let me remind Ruto that one of the people that will send you home before 6 a.m. is Kikuyu.
Mimi kwanza. Akiangai.
One people, one, and I want to remind Ruto that the majority in this nation is Gikuyu. I want also to remind Ruto that those who placed him in the seat, 90%, even if kulikuwa na wizi, ni Kikuyu pia. That's the reality. Let's speak facts as facts. Because he used Gachagua to gather votes. Now ashatafuna mua, anatupa maganda. Ruto, your advisor ni kama mwenye ana advise our Morara. Hawatumii akili. Why am I saying this? Because even our Morara is lacking basic Is lacking basic wisdom and is too available and easy to catch. This DCI na hii government ya Kenya inamshika haraka haraka because watu wanampeana na bado wako na yeye. So wenye wana advise Ruto wanakaa hao. Huyu Ruto anataka kutuona kama matako ya sijui ya nini. Ruto, you should know very well that 2027 you are going home, whether kidney or not.
Moderator, ngojea kidogo moderators, kuna mtu hapa ako na level 25, ako na two dot dot dot. Jana alishida hapa akicopy paste the same thing, leo ana copy paste the same thing. Gachagua is not your father. Kama unasikia hutaki kukaa hapa nani, don't find yourself with a level 25 ushinda hapo kitu copy paste the same paragraph. You can go wherever you want to go. Kwetu hakuna mahali hakuna running water. We have running water. Tafadhali, tafadhali, don't look important here because uko level 25 unaona uko na kakitu. Toka hapa tafadhali. Toka hapa, toka hapa, toka hapa. If you feel like you can go wherever you want to go. Please niondoleni huyo mtu hapa tafadhali, moderator, mnamuona. He is some very annoying woman. She was here yesterday, very useless, very ana kazi ya kufanya, ana shida tu hapa. Sijui anataka nini. Sijui ni nini. Mimi sikuragi noe, sikuragi kuma mam, toka hapa. Nidiriaga noe, ehera haha. Tuendelee. Sisi kwetu tuko na running water, my dear. Ehe.
We said Ruto must go together with Gachagua.
Twende na
We didn't want to say Kikuyu to go and Kalenjin to go because we are not, we want a united nation.
Ehe.
Right now,
Yes.
to be honest, Githaiga, 2027 is long, long time to kama hii Kenya inaendelea hivi. Lakini let me tell you, the Senate, I want to send a message to Senate having brought the motion. Imagine a motion that has not passed 24 hours ishapelekwa kwa Senate. Unajua kwa nini imepelekwa kwa Senate?
They know what they are doing. They know what they are doing.
Because Amos Kingi, is it called Amos Award? You know, money is taking part of your life. But trust you me, if today, unajua jana, at the same time, nimeshangaa sana. Jana kwa submission za Amason, yes, Amason Kingi, that Amason Kingi mwenye anasimamia Senate.
Yeah.
Kwa maana aliambiwa siku moja is part of the project. Ameleta hiyo motion very fast, akaachana mpaka na zingine zilikuwa mbele, ndio ili wamtoe.
Hadi ya Kericho. Wali impeach gavana wa Kericho before wa impeach huyu, lakini wamesikiza kwanza ya huyu, yet it has a 10 day leeway, lakini ya Kericho igoje kwanza.
Yes.
We can see what they are doing.
Ngoja kwanza.
Intentional.
We say this, and this one, Kenya 2007. Ruto, you want to bring us to 2007.
Yes.
Everything that has happened in Kenya, Ruto alikuwa ndani. Every other bad thing. Watu wamechomwa kwa kanisa, Ruto alikuwa ndani. Shule ilivamiwa Garissa, Ruto alikuwa kwa governance. Kulikuwa na mambo ya Westgate, Ruto was in this government as well.
Jacob Juma, Yebei, wale watu walikuwa ICC yote na mliambiwa tu.
Jacob Juma, akina Saitoti.
Yote iko. Hadi Jacob Juma hadi alimtaja. Mpaka ule alikatwa vidole, ule alikatwa vidole.
Tulisema
Hata watia, ule alikatwa vidole aka gari yake ikatupwa huko Mirema.
guys, imagine this is not tea. This is a matter of life and death. Remember 2007 watu walikuwa wanakimbia kulala kwa msitu. Watu walikuwa wanalala kwa mapango. Manake ulikuwa ukilala kwa nyumba, kama nyumba yako haiwezi funguliwa unachomwa kwa ndani. We don't want to bring Kenya to 2007 again.
Exactly. Msodo, ni msodo.
We don't want to bring Kenya ya level yenye kulikuwa na Mungiki wanakata watu kichwa.
Dayu, amani.
Kenyans, let us stand to unite Kenya. The only way you can unite Kenya right now is removing Ruto from office. That is the only way you can. Kalenjins are tired of Ruto as well. So they are not supporting him. We are not supporting him. Let us remove Ruto from office. Hatutaki kujua ni kabila gani itaongoza, manake sisi si Kenya ukabila. Tunataka kujua Kenya yetu itakaa na amani namna gani. Surely saa hii mtoto anaenda shule Anashindwa, mamake anashindwa hata kumpatia pesa kidogo ya chakula, manake hakuna kazi na hakuna pesa, imeenda wapi? I am sure, GITHAIGA, Kenya is becoming a puppet of one nation. It's becoming a puppet because our president is a puppet. Listen, right now we have resources in Kenya.
Wasugu, wasugu.
Yes, we have resources in Kenya that can be inaweza kubadilisha maisha ya Wakenya. Wakenya wanaweza kufunguliwa kazi, Wakenya wanaweza saidika, money can be generated here in Kenya. There are even things that can be done in Kenya ambazo zinafanyiwa huko ng'ambo. Lakini Kenya kila siku ni miradi zenye zinatengewa mabilioni na hakuna moja inakamilika. Miradi, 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 miradi. And that's why, GITHAIGA, yesterday I was so mad at Morara.
Yema.
Do you know why? This is the reason. When Morara signed or when Morara registered the party, he had to, lazima angeambiwa kwamba siku moja utaenda kwa presidential debate. Na ukienda kwa presidential debate, hautakuwa unaenda kuchamba government. You will not be calling out the government because you are not the opposition. You will be told, now give us your manifesto.
Yes.
Do you have the manifesto?
Ehe.
So that at least ukikuwa na manifesto tutalinganisha yako na ya huyu Ruto, tujue Ruto is not an option. You Morara is a priority. Sahi ana call out government. Whereas he is injecting without manifestos. He must give us manifesto so that more Kenyans will know yeye akiingia atafanya hii na hii na hii na hii. Ruto amekosea hapa na hapa na hapa na hapa.
Aliwachiliwa, Morara aliwachiliwa.
Yes, aliwachiliwa, but let me tell you, GITHAIGA, Morara is reckless about his life.
Aliwachiliwa.
He is taking himself as a TikToker or any other person, mtu tu mwenye hayuko. Lakini nikuulize GITHAIGA, sahi level Morara amefika. He is a threat to the nation because the government feels he is a threat. But kushikwa kwake nashangaa sana, GITHAIGA. Kushikwa kwake anashikwa kidogo tu, wanamtaka tu haraka, wanamuendea mahali yuko. Who is this giving information everywhere? He has to get major five teams.
Ile siku after kutolewa sero alipeleka watu kwa ofisi, hata tukaulizana na wewe, huyu anapeleka watu kwa ofisi yake anajua.
That is the worst thing that he has ever done. Tulikuwa na wewe tukiongea. Tulikuwa na wewe tukiongea.
Tukauliza huyu anapeleka watu anajua atapeleka mpaka polisi na ajui.
Anapeleka kina nani huko? Okay?
Anapeleka TikTok wakaingie live.
Now, sikiza nikueleze. Jana nimeshangaa ati security wa Morara, Morara ameshikwa, yeye amekalia mawe, anaangalia chini hivi. Nikajiuliza, aya, Morara ametoka. Sawa. Kwenda kuingia kwa gari, anafunguliwa mbele. Hapo mbele kwa left seat. Alafu sasa boss ni security anakaa back left. Sisi ndio tulitoa Morara huko mbele tukamwambia akae nyuma. Which security is that?
Security akae mbele.
Everybody is hugging Morara with selfies. Hi, hi, president, president. Like a content creator, man. That's not how we work. Even if we love Morara, we should prioritize on seeing that his security is number one.
Ambiwe up.
And Morara, you should know that you are fighting for Kenyans who will fight you. Not everybody means well for you or to you. Not every smile means love. That's honest truth. Sasa huyo security ni moja.
Chukua game ukinipea mshene akinipate uga. Chukua tu nini, niko na stress sijui kama nitaweza kucheza usiku. Ehe, tucheze. Guys, mtap tap tu mkisikiaga mshene. Ehe, tuendelee.
So ya nani ya Morara ilikuwa tu by the way, but he needs to work on his own. He needs to have a strategy that is a team that can, an investigative team chini ya maji, an IT, a tech team that is very well organized. He needs to have a team of a backup team ya security ambayo itakuwa anonymous. He needs to have even more, kuna devices zenye anafaa kuwa nazo za kudetect anything around him. He needs to have bulletproofs as well. You guys, I'm not overrating Morara. I'm just seeing him in the next few years, he will be someone big in this government. And we hope by how he's criticizing the government. Hi, Safari Adventure, thank you so much. By how he is criticizing this government, He needs to have a very strong team. And there is a team that I want to call out. Na mkitaka msaini support.
Eh, wasaidie, waambie.
There is this diaspora movement, diaspora, like the Gusii community is only standing for Morara. We should know that it is not a good movement.
Ndio mimi hiyo kitu ndio nimesema. Watu wana make movement, they take advantage. Wakati ya maandamano tunatokea sisi wote, wakati ya baadaye people want to come and make this one is our movement, this one is our movement. Gachagua akishikwa anaambiwa na Fad Gen Z. Ukikuja watu wa majuu wanasema Morara anasimamia Wakisii. Hakuwezi kuwa hivyo. Lazima kama watu wanakuja pamoja, if it's for us all, it's for us all. Yes, that is true. That one is a good point. Ehe. Watu wanakuwaga tribalism, tribalism, tribalism. Kwa ile nataka tukue pamoja, tunakuwa pamoja yote. Wakikuja kutupiga wanapiga watu mmoja, wanaweka mmoja pale, wanamrushia fimbo, wanamrushia mawe. Lakini ikikuja kwenda kwa ma TV, watu ya majensi ni akina Kasamueli. Kasamueli akitoka hapo wanaenda kupiga selfie na Raila. Halafu kutoka hapo tena unaambiwa ati Gachagua alipatia Kasamueli pesa ya Gen Z. Ni nani anadanganya mwingine? What's happening? Hata hii Gen Z unajua pia naona kama iko na masters. That is true. Naona kama Kioi we fight so hard and there are masters behind, because mimi hata nilijua juzi Morara ni Mkisii. I never knew that.
True.
Eh.
True.
True, watu washe kuona na kama wanaona hivyo gutiri mundu utari na kwao, hata sisi tuko na kwetu.
True.
Kama mtu anaona ati tukisupport Morara ni wa Kisii na tukisupport hata Wamasai wa support Kioi, Kioi pia ni Gen Z. Kama Raila naye atasupport Kasamweli ni Gen Z, mwingine asupport Githaiga ni Gen Z, but that is not what we want, that is not what we stood for. Lakini ukiona watu wanasema Kioi, let me tell you, this was my argument and please listen to me. I was arguing this way. Tunasikia mtu akituambia Wakikuyu walikuwaga wanataka kugeuza serikali ile siku ya maandamano. Kuongea ukweli, kuongea ukweli mbele ya Mungu. Wengine walikuwa kama Mombasa, it was a movement for all people. So Kasamueli akisimama aseme because ya kutaka kugeuza serikali, Gachagua must go. What are you telling us? What are you telling us? That you used us to pass your agenda and then you still use that to pass the agenda of Ruto? Asa, we went and we said they must go, including that Gachagua. Tukienda maandamano tulisema waende yote, lakini hatuwezi itikia tena mnachukua mmoja mna sacrifice pale as a sacrificial lamb. That is wrong. Nawezi tuambia is because Gachagua was corrupt. Kama wanasema Gachagua aliiba miaka 2, wangemtoa the first day aliiba 1 million. Otherwise they are also corrupt because they conspired. They saw him steal 5 billion na wakanyamaza. Kama wanasema ni juu alisema shareholder, alisema more than a year ago, wangemtoa hiyo a year ago. Wanamtoa kwa sababu ya what happened, mambo ya Gen Z, and from then on anaambiwa yeye ndio anasimamia Gen Z na kwaria matue wekire ũguo. So tunasema badala ya kushidaga tunaenda kwa maandamano, after that wanakuja Githurai wanapiga marisasi, wanakuja Zimmerman wanapiga marisasi, sisi tuishi kuzika watoto wetu, so that Kasamuel aamuke asimame pale na wengine wawili watatu in the name of Gen Z. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli, either we are together ama we are not, because we cannot be tribeless, partyless, leaderless wakati wa maandamano. Lakini kikura wakati wa kukura minofu na wakati wa kusacrifice wengine, mnataka ikuwe ni watu mmoja. You don't want to be tribeless and leaderless and everything else. It cannot be. It cannot be. It's not right. Kwa hiyo nitwirane ma na Morara abiwe, tuambiane ukweli. If you continue letting people behind you support you in the name is tuna support Mkisii mwenzetu, then tell us hata si tu support Mkikuyu mwenzetu. Simple. Eh? Don't tell us ati hawa wanatusupport, hawa wanataka kukuja, huyu ni Mkisii wetu, sisi ni Wakisii wa diaspora, we are supporting our Kisii man. Oh, nyinyi mnamsupport, sisi tumshikilie. Na itakuwa hivyo. Waambieni akina Silvana Sosoro na watu ya Nyamira watoke Nyamira, na wale wanauzaga miwa town waanze kusupport Morara. Hey. Tondu wa rĩrĩ, I feel very bad nikiona mtoto mwingine hata wa Kiambu akienda kupigwa risasi in the name of a Gen Z movement, and you know that later on they will still come for your brother. It's not fair. Watu wa miwa watokee Morara ama tukue tunasikisana.
Let me, Githaiga, let me explain why I'm saying that the people in Seattle should change and their mind ikuwe sober up.
RSM.
Yani juzi kuna huyu madam anaitwa Safari Adventures alitoa Alitoa how much? $800 kwa hii mambo ya maandamano ya kusaidia Morara kutoka.
Maandamano. Eh, tuende huko fair.
I am the one who received it.
Nakumbuka.
Just because ilitoka kwa Safari Adventures na ikakuja kwa Masai, wakaenda wakamng'oa kwa group ya diaspora movement because she's not one of the from Gusii community. Really? Is that how you will work?
Wachana nao. Watu wa miwa watakuwa wanaandamaniwa wao.
Do you think Morara is fighting for Kisii? Do you think Morara is fighting for Kisii?
Even us, how are you carrying us? Sisi tunamsupport kwa sababu ni Mkisii ama tunamsupport kwa sababu ni Mkenya na kona ideology?
Ndio nimeshangaa sana.
Us, what about us?
We are in the verge of tribalism.
We are supporting him. Kawira baka akashikwa, Kawira ni Mumeru. Eh?
Man, that was so bad. That was so wrong of you guys. That was so wrong. You are using one case to attack someone, where else you know very well, guys, that Morara is not fighting for Kisii. He is not even fighting for any tribe. We are not going to the street just because we know Morara from Kisii. We know he's for Kenyans. But if now we bring a tribalism in it, my friend, we will not be successful. And the first thing, the first rule ya kutuweka sisi tutengane ni hiyo vita ya baina yetu sisi kwa sisi. Vita zetu tunaanza kupigana. We should not be using the divide and rule policy here. Let it not come to us, man. Let every Gen Z and every other person.
Sasa walitoa Safari Adventure kwa group after Safari Adventure amelipia watu mabasi kwenda kutoa Morara. Wanaenda wanatoa Safari Adventure kwa group.
I don't really get it. Wanamtoa kwa group alafu wanaenda kumpigia simu huko kando kando tena wakitaka kumrudisha. Mnamrudisha ya nini? Safari Adventure, I told you don't settle for less. Don't settle for less. The whole diaspora movement gave three, what, how much? Yeah, give $300. They gave $300. I only received $207 from them. Diaspora movement, mnatoa mtu mwenye alitoa $800 to support the project. Mnatoa mtu mwenye is ready to use more than 10 million on the same issue. Ameitangaza tu live kwamba I will use even if it is 10 million. Bora Kenya we are secure. Mnaenda kumtoa huko alafu mnampigia simu kando.
Hata akina Okaro they sacrifice a lot for people who don't even know their tribe. Akina Okaro wana sacrifice sana just for us to be good as a country. Haiwezi kuwa watu wanasema ati ni wa hii kabila, ni wa hii kabila, ni wetu when he is shining. Wakati agency, acha mimi siongee. Mimi niko na makazo marakara mingi sana. Wacha Peter Kioi aongee. Ni marakara maginyite guku. Guku. Ndiraigua ngĩũmbũka. Ndiraigua ngĩũmbũka ũguo. Kioi ameanguka, labda network yake iko nini. We guys, ladies and gentlemen tu. Niambieni story. Hey story. Mi baka numwa. Mumelala kweli? Ni mwakoma? Eh? Ni mukomire? Woi guy. That woman Okaro be blessed. It's very wrong. It's very wrong. Hata Okaro akina nani, akina Safari Adventure. Me so Safari Adventure called me. Usiku nimelala kwa WhatsApp. Akaniambia, "Githaiga, nataka kusapoti watu yako ambao unapata vijana muende watu ya Gen Z wakajaribu kutetea Morara." Nikamwambia mimi sitaweza kutafuta vijana maana mimi siwezi kuwa na nini, siwezi kuwa na vijana ya ile ya gari. Thank you Fera. Asubuhi huyu Kioi asubuhi akanipigia na yeye akaniambia, "Githaiga, nataka uende ushukue kama uko na watu hawana gari, ushukue gari ya basi uweke watu hata basi ya watu 30 mkuje, nitawalipia fare, imelipwa na Safari." Tena nikaambia Kioi, mimi sijui kunegotiate mambo ya basi, washa mimi nichukue boda nikuje, mwenye atataka kukuja atakuja mwenyewe. And then later on unasikia watu wanataka kuisema ni wetu. And those are the things I've said. Those are the things that everybody should be bitter and nikio ndiramwira andu mahingure, watu wafungue akili na watu wakue werefu.
Kama kabisa kabisa walitoa Gachagua because they are saying he's the one who funded Gen Z movement, then hakuna hakufai tena kukufe Mkikuyu mwingine in the name of Gen Z maandamano. Hakufai. Reke acio mathiaga maandamano wenyewe wakapigwa risasi. Washa Kasamuel si ndio nenda kusimama na Raila na akina Osoro wakipigwa pisha. Washa akina Kasamuel, hao watu hata they are just there for the hype. Wale wanakuja wengi ni sisi, tunakuja kupiga duru. Kasamuel akikuja na suti yako kanarukaruka, kakiita kamera, kakiita kamera. The next moment kako kwa TV. Why are we building some characters when deep down we know aya magatwendia ciringi na nĩ ciana citũ irakua, nĩ ciana citũ tũrathika, nĩ gĩthũrai gitũ kĩrahũrwo? Hapana. Sasa mimi have said it, to be honest, and I am not regretting on my video. Mimi nimesema kunyona rĩngĩ ngĩthiĩ maandamano. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ Kamau witũ mandigathiĩ. Mumetuonyesha jana nĩ tuonio mandigathiĩ. Njĩtai ũrĩa mũkanjĩta, no kwenda gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kwao, na kwenda mũndũ kwenda kwao ti mahĩtia, na ndikaga kwenda gwitũ. Period. Wacheni kushindaga hapa mnatuambia. If you guys are genuine, let us be genuine. Tukue genuine, tuko genuine, tunaenda maandamano, si ndio? Tuenda sisi wote, si ndio? We were together and we are together and we are still doing this together. No haha haroka ati mukienda maandamano we are tribeless, leaderless, partyless, formless, hizo zote res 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 res. Lakini ikikuja pale mbele ati ni Githaiga koyo aigwo harero Githaiga, wewe ndio unaleta Gen Z. Ah, that one is not fine. That one is not fine. That one is not fine. We have to have very honest conversations. Very, very honest conversation. Na twirane ma, na twirane wega. Twirane ma, na twirane wega. I was very mad at Kasamuel. The other day, ile siku Morara alipigwa, we said something. Impeach both. Sisi hatukukuja tukasema okoa Gachagua, fukuza Ruto, ama okoa huyu, fukuza huyu. But when Kasamuel goes and stands and moves from Ruto must go to Gachagua must go, hiyo inatuma kama Githaiga najiuliza, am I supporting Kasamuel to fight Gachagua only when we can clearly see kama Gachagua akona makosa ile mingi kubwa, that's fine. Mimi sitetei mtu akona makosa. No, are we supporting Kasamuel to go and fight Gachagua only? And this Gachagua is being accused of funding Kasamuel. And this Kasamuel tomorrow is waking up to shake hand with Raila Odinga. Ule ambaye na yeye ni kama tissue. Ule naye anatumikaga tu kama tissue. Yeye kazi yake, me I don't even know. What do you tell your people surely? They vote for you, you lose. You wait for some years, unaingia serikali, wewe unapatiwa yako. Wengine wakidivide 15%, 30% wanapatia watu wao, wanagawia wao. Wewe unapatiagwa 1%, unapatia wale wazee wako, Joho, Oparanya. Wale watu yako yote ya Kisumu, hey. Ni mutwe mutari mwega, ni mwahũthĩrirwo nĩ Kenyatta. Kenyatta alifuga baka baba yao, akawafuga. Mkihũthĩrwo ni Moi ta tissue, akimaingata akioya Uhuru. Kibaki ta tissue, tena Uhuru kama tissue, akawaambia atawa make president yakuwa make. Tena ndio huyu baba ya Zakayo tena tissue. Ah, alafu ndio huyo mnaenda na Kasamuel. No, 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 no. Ici nacio ni tissue cia gukucia nta cia kumira. Hiyo ni kama ya kukunia. Mimi ningekuwa Mjaluo kwanza ningekuwa very mad at him. Ningekuwa very mad. Ile mwaka ingine ya juzi, si watu walienda maandamano, ile siku walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa. Waliuliwa watu ya Mathare, watu wa Kibera karibu watu 70. Ona umuthi uyu matiri maruga matiri marugama ati watu wetu waliuliwa, hata wapiganiagi. Ni Gen Z wanapiganiwa na mashirika. Wale walikufa ile mwaka ingine wa Azimio, hakuna mtu anawapigania.
Naona wakianza kupeleka watu hivyo na itakuja kwa ground. Tusiweke hiyo mbegu imee kwa hii platform.
Kasamuel anafanya nini kwa Raila?
Watu wa ukabila.
Kasamuel anafanya nini kwa Raila? Mimi sio leader wa Gen Z au ndio malida. Wanafanya nini kwa kina Raila? Alafu mnatuambia hao si tribal, sisi ndio tribal. One day hapa kukiongea vita unasikia? Sisi tukiongea one day wa Kabila. One day when they are dining with the people who are calling us, wale watu wanaitaga Raila Raila. These people who call people Raila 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 Raila. When the same Kasamuel is standing with the same people and then you're telling us those are our leaders. How am I supposed to trust Kasamuel? How? How? When them they have a chance of hitting us, they hit us so well.
Kasamuel is not a leader of Gen Z.
Will I watch Peter Kioi? Will you watch as Githaiga steps on you, on your brother? Will you watch? And then when you talk, you're being told it's tribal. Lakini when I'm stepping on your brother, I'm stepping on him on a tribal basis.
Mute up the strangers.
Ona, mimi sipigi brother yako ati because he's corrupt.
Sipigi brother yako because ameiba, napiga brother yako kwa sababu ya tribe. Alafu wewe ukiongea na kuambia wewe uko tribe. Is it wrong? Kwani hata wewe si uko na tribe ya kwenyu? Si uko na brother? Na sio makosa yako. You have to support kama inataka tondũ wa rĩrĩ Peter Kioi. It's them who are making us feel like this. It's them, not anybody else. Gachagua is not even our cup of tea sana. You know, tuenda maandamano na mimi ni mmoja ambao nimekuwa nikisema hata hii Gachagua is not my cup of tea. No, really, agikorwo our leaders wakishikana wanapiga yetu na tribal line, wanatuita watu wanaongeaga Raila Raila, lakini sisi tukiongea siku moja tu ng'oe tribal. Kwani kwa Kikuyu ndio kuna tribal? Kuna Kikuyu kwingine ndio kuna kuwaga na tribal? Huko kwingine hakunaga tribal. That is what I'm saying. That is what I'm saying. We cannot, we have to tell each other the truth. Umesema vizuri, Wakisii wa Amerika walitoa mtu alisupport Morara Kebaso kwa group simply because sio mmoja wao na alipatia Masai. When they are defending their own, they use their tribal line. Lakini ukidefend wako unaambiwa wewe ni tribal. Is that what you want? Sasa tunyamasage, si tukue civilized, wengine wana support yao. Is that fair? Hapo ndio nasema, hapo ndio nasema if you have to be that way, if you have to be non-tribal, we have to be non-tribal all the time, all the way, all the people.
No.
That is it. Lakini Kioi hamwezi kuwa ati mimi nakusupport kama Gen Z leader, lakini pale chini ya maji unakutana na Wamasai kuambia mimi ni Masai wenyu. Haiwezi kuwa hivyo.
You are speaking sense. You are speaking sense and facts. And I really pity the Kenya that we are right now, because this is what we call not yet Uhuru. Tap the screen guys, ama mtoke mwende. Si lazima pia mkae hapo kwa live yangu.
Tap, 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 tap.
Mnaniwatch na mtap screen. Tap screen ama muende kabisa. Si lazima mkue hapa. So I'm telling you, with honest and being true to myself, Ruto is not the leader we want. Ruto is not the leader that we anticipated. He is not, he is a true liar. A person full of manipulations and blackmails. A person that is very ruthless. A person that supports killing. A person that supports abduction. A person that supports motions zenye zinaletwa zinakaa sisi tunakuwa puppets. In Africa, Kenya is becoming a puppet, the biggest puppet in the world, the biggest of all. Kenya. Every day, every day.
Kioi,
Yes.
endelea. Nataka tena kuambia ingine.
Every day Ruto is on a plane.
Wale watu
Yes. Endelea, endelea wewe.
Ile watu walishikwa mwezi moja, tuliambiwa wameabductiwa mwezi moja na polisi wakasema sio hao walikuwaga nao. Wale watu waliabductiwa wakitegera, waliabductiwa wakakalishwa mwezi moja, wakatolewa, wakaenda wakapelekwa hospitali, wamepona. Leo walikuwaga wameita press conference kuambia the whole country what happened to them for that one month. Polisi wameenda wamesimamisha hiyo, but somehow they want us to believe they were not involved. Somehow they want us to believe that lakini wamezuia the Kitengela 3 from giving what they went through, but somehow they are not involved. You want us to keep quiet, get silent and move like no na, listen. Nile
GITHAIGA. GITHAIGA, it is very simple. I don't know why we don't have guys tap the screen. I don't know if we have kama hao watu wako na TikTok. We just mobilize the Kitengela 3. We get 10,000 viewers in this app.
wangekuja ehe.
We bring people, we bring them on TikTok. They open up. Wanaongea kuhusu kenye ilifanyika. It will even go more wider in the whole world. The whole world will be watching Kenyans embarrassing the president. Because that will be the embarrassment to the nation. I think they never strategize. Wakuje tu kwa TikTok waseme we have TikTok accounts. Tuna meet mahali moja, GITHAIGA, Miti, Peter Kioi, fulani, nani, tunaleta hiyo siku tunaweka differences kando. Tunakuja because we want to hear what our Kenyans are going through, because we should be not be divided mpaka point ya kuangalia mwingine akatwe shingo ukiona. It is not that way.
Imagine.
It is not, it's not that way.
Na saizi Hakuna watu wa Gen Z wanaongelea hiyo maneno. Hakuna watu wa Gen Z wanaongelea, wataongelea ile siku watakuja kutuambia tufanye hivi, tu inject, tufanye hivi. Even this Gen Z, have you realized that everybody is pulling on their own side? Have you realized that?
That's true.
Have you realized now they are pulling on their own side?
That is also, that is so true.
Huyu anaenda kwao, Masetarus anasema Morara asitumie sijui slogan yake, huyu anasema hivi, but somehow they want all of us to au ni kutengeneza poster, sisi ni kuenda. Alafu hata wakati ya kukula minofu ama ile wakati hata Ruto anakuja kuwasikiza, hakuji TikTok, wale wanaenda maandamano, anaenda huko kuongea kizungu yao. Tutigo kuwa wana. Hiyo sio hivyo hivyo ndio nasema Kioi.
That is the reality.
That is what I'm trying to say.
That's the reality. If we need to sanitize this nation.
Hey, tunaendaga maandamano, wewe ushaikosa kwenda maandamano. Sikuonagi kwa Twitter space hizo za watu 90,000, lakini maandamano uko pale mbele. Cindy ako pale mbele. Hii time yote TikTok yote ilienda maandamano. Hiyo the 26 TikTok mzima ilienda maandamano. Kazi yetu ni kumobilize, kazi yetu ni kwenda maandamano. Kazi yao ni kutengeneza poster na kuongea kizungu na kuwekwa kwa kina Itubi kukura huko na kununuliwa. That is their work. Is it not kutubeba ujinga? Is it not kutubeba ufara? Kazi yao ni kwenda kwa Citizen. Wewe ulienda Citizen lini kuongea mambo ya Gen Z? When did you go? But they want to go na Kasamweli adagi maandamano.
I'm not, I'm not.
Thank you. Kasamweli mathiaga pisha hata you are a witness. Kasamweli anaendaga kupiga kamera. And then after they do that, they appear in TV tomorrow.
Yes, that's the reality. That's true.
They want to be told, you are the leaders of Gen Z. Come here. Talk, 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 talk. Hiyo ni kutubeba ujinga. Akina Rex Masai hawakukufa juu ya hii ujinga ya kuinua watu wengine.
I told Morara yesterday. Yesterday I told Morara, and Morara can decide to say I cannot listen to K because we don't even know each other. So I'm just supporting you for what you're doing. I'm supporting the cause, not you as Morara. Now, the Twitter space, that X space is full of witches. The X space is full of people who are hypocrites. The Twitter space is full of people who are fighting even this Gen Z movement. We have Gen Zs on Twitter wenye wanapigana na Gen Z on Twitter and TikTok.
Yes.
The difference between TikTok and the X space is that X ni ya udaku tupu, ya kupiga mdomo tu to show how intellectual they are, but on the ground they have no performance, zero performance. Na unakuta mtu anasema nataka mchukue Subaru mkimbize hiyo gari, lakini I'm not in Kenya, I could do that. What are you telling us? So how are you supporting the cause?
That's what they do.
Nataka mtu achukue gari a block DCI wasipite. So ni gari ya nani ita block? Lakini mimi siko, niko busy kidogo.
Yeye hawezi taka kupigwa tear gas.
Nini mnataka matako zenu?
Yeye kazi yake anataka kurusha mdomo. Wewe upigwe tear gas. Yeye hataki kuenda. Nyinyi akina Kioi na akina Mali Safi mwende mkokoe. Morara ako na wafuasi wangapi Twitter? Wangapi waliamka kuenda kumsapoti? Wangapi wa TikTok walienda? Watu walikuwa wanavunjika miguu wakienda huko, na hao na ni wake wa Twitter, na kila mahali akienda nasemaga Twitter, Twitter, Twitter space, Twitter X, Twitter yangu, Twitter space. Lakini maandamano wale kumtoa hakuna mtu anatakaga. Ni Twitter nema, if you are in one movement we have to tell each other the truth.
Githaiga, give them this fact.
Kama sio hivyo, kufa makanga, kufa dereva, kufa kila kitu.
Okay, I want to ask one question. Now it is a witness. Juzi Morara alikuwa abducted before this, before ya jana. Juzi alikuwa abducted. Twitter walifungua space saa 6:05. I was there. Walifungua space saa 6:05 kusema guys, tunaenda streets. Saa 3 usiku bado walikuwa kwa Twitter wakisema tunaenda toeni maoni.
Na nyinyi mlikuwa DCI mkizunguka huko mkimfutafuta, mlikuwa msafi,
Saa hizo now let me show you the power of TikTok. Tulifungua TikTok saa 2 usiku hatukistrategize. By saa 6 usiku kila mtu, watu walikuwa washatokea DCI, kila mwingine ameenda station. Asubuhi Twitter asubuhi saa 11 wako X space. What a bullshit is this, man?
na nyinyi mumelala kwa barabara Hey.
Who are these people on Twitter? Because naonanga ni saa ingine, alafu ukienda huko, kwa mfano mtu kama Githaiga, he will never be brought up to speak.
Sijui kuongea Kizungu, wanashukwaga wale wanaongea Kizungu, they think that they speak ngo, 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 ngo.
Haezi letwa juu. Yeah.
Hiyo Kizungu yao. That is, they don't, they allow us. Kasi yetu ni kasi ya mkono. Yao ni kuongea Kizungu. Hawa ni wakoloni wengine na watakuja kutucolonize hata wao. Wanaongea Kizungu, wanaona kama si kuongea Kizungu.
I think Morara should give us Morara should, if we need to sanitize, if ati jana nilishangaa Githaiga nilipoenda kwa pale Lang'ata tukitafuta Morara, mtu wa X ananiuliza, "Excuse me, Peter Kioi, nasikia wewe ndio Peter Kioi."
They are always holding meetings for 10 hours.
Nikamwambia haya, mimi ndio Peter Kioi. Iko wapi pesa? Wanasema kwa X ulichangiwa pesa, ulipatiwa pesa na Nancy na ukafunga simu, hujaonekana tena hata kwa maandamano, hata kotini huko. Unajua, I had to tell him to go back to Facebook.
Pesa yao watafute kwao. In fact, I wish ningekuwa hapo. Ungewaambia atafute X. Hata wanaweza hata wanashagaga. Washage huko X, kwani hawana watu wa Amerika X? Kama tale watu wa Amerika, si hata washage wakatoe, si hao ni maroya. Niki makoragwo ũguo. Ayu unaambia ni ya TikTok. Hiyo ni ya TikTok. In fact, Kioi, ukipatiwa pesa ingine ya watu kwenda kwa barabara ama fare ama maji, hakikisha ni ya watu yako, wale watu yako hapa, wale watu wanaitisha fare. Washa acha wazungu wanajifanyaga wanaongea Kizungu, washukue makabi yao. Matatu ikali hilo ithui ama ukure ile inabakia hiyo ingine kuja tukunywe chai, tunapiganaga sana. Watu wangapi uliona X hata Kilimani, Milimani, watu ya X yote walikuwaga ndani ya court. Kazi yao ni kukaa chini wakinyambia maroya huko, wakifanya hivi. Sisi watu ya TikTok tuko nje tukipigwa tear gas. Tukihurwo tear gas tukiingatwo kuu. Sisi ndio tunapigwa tear gas. Saa zile watu walishikwa, Kawira ndio alishikwa. Saa zile tulitoka, we were almost the last people to leave even town. Huyu Kioi alitoka, Kioi nilikuwa saa ngapi town? Hata nikakwambia mimi sitaweza kukaa. Kioi tumetoka na yeye, tumekimbia Central kutoa watu, kuangalia kama kuna watu wanashikwa. Ni mimi naambia Kioi, Kioi, pigia hata hawa watu wa X, waambie kuna watu wameshikwa, watu waende watolewe. Watu ya X wanapigia Kioi, wanamwambia Kilimani, ni Kilimani kana ni Kileleshwa. Ni wagani wale watatu walipiga simu? Kioi anataka kwenda kuwatoa. Yeye anataka kwenda kutoa Kawira. Anataka kazunguke town siku mbili siku tatu, na watu ya X wako mkutano wanaongea Kizungu. It's not fair. Alafu baadaye mnataka kutuambia you guys we are together, we are Gen Z, we are what, we are what, you are tribal, you are nyoe. Watu ndio tuku. Twende naro. Na Kioi uache hiyo kusacrifice mingi. Usisacrifice watu wengine wakuwe mapresident na madeputy na manini na manini, na wanakukunia, wanakukosea heshima. Kama watu wanakupatia pesa usaidie na wanaona bado kama hii pesa unakula, well and good. If they can do without Kioi, good. Kioi hujairara ja, unakunywaga JD etiguo. Sio lazima. Hujawahi rara ja, let them know it's not a must. It's not a must. In fact, TikTok is not even political. Tunakujaga hapa kukunywa chai, kucheka, kurara. Wakawaneseda hiyo X, they do their own thing. Washa Hanifa aende maandamano. Akina Kairo walikuaga, Khalif Kairo na wengine walikuaga wa hiyo X. Hiyo X walikufa yote, walituashia mizigo yao na natuashia mizigo yao, wakati sisi tunaenda kusaidia wanatubeba kama sisi ni gunia au ndio wapagaji. Wamekuwa hadi wamejiweka ni kama Ministry of Finance, Ministry of what, Ministry of what. Tutigwitikira wanosho if they cannot be coming. Na kama Kasamuel, kama akina Kasamueli, ucio no, thank you Jailin. Kama akina Kasamueli wanataka kuonekana ni viongozi wa majensi, wawashe ujiga ya kujiona kama hao ndio akina Raila wetu na akina Uhuru wetu, wakuwe kwa ground like the rest of us. We are also not children of lesser mothers to be used kwa frontline, na hao wanatumika kupasha mdomo. Ate TikTok, Morara akishikwa TikTok inalipuka, na hao wanaenda huko kusema it's Kenyan on X. Kenyan on X are the movement. Kenyan on X are the movement. Kenyan on X. Siwa kule hiyo. You know. It's not watu wakwe kitu moja. Ati tuko pamoja Kenyan on X, Kenyan on Twitter. Saizi imagine wenye tuna saizi Kasamuel akishikwa. Utaona wamama hapa. GITHAIGA, Kasamuel ameshikwa. Kioi, Kasamuel ameshikwa. Kibia Lang'ata, Kibia Central, Kibia wapi? Lakini Kasamuel akitoka ako na Raila, wanapigwa picha na Raila. Is that what we are studying for? Is that what we study for?
No.
Eh.
No.
Tumia limashi, wacha tumia limashi.
Kioi, tusitumike tena na hawa watu wanaongea kizungu. In fact, hao ndio wanaga kazi. TikTok kuna kakitu.
Guys, tap tap the screen. You, mimi guys, you can fail to gift me, but tap tap the screen.
Mimi nimepata uga. Twitter hawapeagi kitu. Nikiona hukite uguo.
Tap the screen.
Ah. Wasitutumie tena hiyo kutumia mtu, na ndio maana mimi nimemake hiyo video nikasema tangu nimechoka kutumika Kioi.
The reality. Na mimi mtu Yes.
Anaongea.
Thank you. Thank you. Thank you.
English speakers tap tap. Watu wa tap tap.
Thank you. Thank you.
Watu wa tap tap guys.
Tap tap. Thank you. Mimi siwezi tena kutumika. Kama mtusikilizi, the first people to sanitize, we want to sanitize this Gen Z movement because it is full of scattered fools.
Hey,
Watu ambayo wanajifanya wako juu sana.
and people need to organize themselves.
We need to organize ourselves and have unity.
True.
If we don't have unity here, we will lose everything.
Yes.
Lazima tukue na ukweli ndani yetu. Tuache unafiki. We are full of hypocrisy here.
Unafiki. Ehe. Yes. That is the word, unafiki.
People want to pretend that they are holy than others.
Unafiki mingi sana iko hapo.
They want to use others as a way of gaining fame. Na kuna watu hapa kazi yao ni kukimbizana na cameras. They are only running with cameras all over. Ndio waonekane wanafanya. You must not appear on camera so that you are appreciated. Do what you are doing from your heart and leave.
Exactly.
Wacha niwaambie kitu. If they don't know, Githaiga, there is a comment I've read here and I want to pass it to you as well. And that's it.
Yes.
Today I can say we are not going nowhere.
Yes.
I will not go.
Na tukae.
Trust you me.
Na tukunywe chai as usual.
Na tukae.
Hey, na tukunywe chai as usual.
These people think that we cannot stop what they start.
Waendelee tweet hiyo Twitter yao inapataga 3000 tweet.
We can stop it.
Wanaona wamefika. How many views do we get on Twitter, on TikTok? How many people view TikTok?
But
Hey, wanabeba sisi kama sisi ndio nini?
guys, four people, four people, guys.
Juu anaongea Kizungu. Hey, Kizungu na sisi. Tukweni serious. Ai.
Let us be serious from now.
Twende nalo guys, hebu nitumieni roses nipate uga jameni.
Four people, four people, four people, guys. Four people. Tunafanya sasa mboga tupate chakula sisi.
Tumirai roses. Thank you Liamu. Twende nalo. Hata sisi, let me tell you, we can also get Gen Z readers from TikTok. It's not that sisi hatuna watu ati tulizaliwa gutire wada na wa mugongo.
That's the reality.
We cannot even akina Kasamweli. The reason why these people are being bought easily because they are cheap, they don't have anything, wako broke. Na wote wanataka wakuwe viongozi. The whole Twitter, for as long as mtu ako na followers kidogo, I'm the leader of Gen Z, I'm the leader of Gen Z, I'm the leader of Gen Z. Ndio attract attention ya wakubwa waende wakuwe nao. That is what they want to do. Na hapa TikTok lazima hata nyinyi mjiamini, you have the numbers, you have the power, you have the what, na nyinyi mnaweza. In fact, if Morara identifies himself as a TikToker more than a Twitter person, atasaidika sana kwa TikTok hata na kampeni yake kuliko ile mambo anapata Twitter. Todo haha TikTok sijaiona watu wakimpiga. Twitter baka wanampiga, baka wanataka kumpeleka kotini na ni wa movement. Hatuwezi kukua. Kuna watu wanasimama, they want to present themselves as our leaders when they know that deep down their heart kuna watu nyuma yao who are pursuing some interests. Kuna watu wa kabila yao wanasema huyu ni mtu wetu, huyu ni Mkisii wetu, toeni hawa sio Wakisii wetu. And then akishikwa, mnataka Githaiga aamuke aende akaandamane, mnataka Kioi aamuke aende akaandamane. Hapana, hata nyinyi mmeambiwa vizuri, wale watu wanakuwa kwa support ya Morara, especially watu ya Amerika, watu ya Amerika ambao wanatoka kwa Kisii language, muwashe kushida mkiambia watu huyu ni Mkisii wetu. Kama ni huyu Mkisii wetu, hata mimi nitaambia watu yetu ya Kikuyu wakuje nyuma ya Mkikuyu yao, na huyu ambie Masai wao wakuje nyuma ya Masai wao. Hata Amerika kuna Wamasai, hata Amerika kuna Wakikuyu. We cannot afford to have all those movement like you are projecting on Twitter. Twitter kila mtu ako na their own ambitions. Kasamwar is not supporting Morara. Morara is not supporting Kasamwar. Tarus is not supporting any. Boniface Mwangi anauza mashamba. Yani everybody is pursuing their own interest. Lakini wakati wa maandamano TikTok, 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 kujeni, kujeni mkutano. Juzi kwenye Morara alishikwa. Mimi nimeishi kwenda kwa Morara kumsikiza, I'm his fan. Hakuna siku nimepandishwa hapo juu. Saa zile alishikwa mpaka we Kioi ulinipigia simu. Nilipigiwa na watu wengi sana. Githaiga, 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 Githaiga. Ngiuria atiriri, kwani kasi yetu ni wakati wa kukuja? Sisi ni Mau Mau.
Yetu ni Mau Mau wa kupigania wengine.
I am so sorry, Githaiga, to have you every time on call wakati kuna hizi issues, but I thought we
No, you is okay. You is okay. Kioi is okay. You know I call you anytime I need help. I call you and I know and you know you can trust me and I can trust you. I can call you anytime. Kuna shida and that is fine. Na mimi sisemi tusaidiane. The spirit of helping each other and standing for our brothers on TikTok, that one has been there beyond Gen Z, beyond anything. So that one is allowed. Na usisikia vibaya kusema hivyo. Kila ndauga ni atiriri Kioi, it's very wrong. It's very wrong that we have people who perceive ama wanaonaga sisi kama ni watu useless. Wewe ulipanga, si ndio? Twitter, TikTok. Ukaita mkutano mahali kwa ile live yake. They had stayed hata kwa hiyo live ya TikTok. They had stayed the whole day wakiambia watu wakuje, watu wakuje, hakuna mtu alikuwa anakuja. When you went there, you mobilized people. You told people and you put sense in people. We have to go, not tomorrow, today. Mkazunguka the whole night. You slept there. Akina Kawira asubuhi hapo Gamirara, alilala town kama lori. Watu wanatoka TikTok, they sacrifice that much. Alafu baadaye they come and tell you ulikula aga pesa sijui ya wapi, aga pesa ya fare, aga pesa ya kotini. Wewe ulikuwa unaenda kotini uongee kizungu. Sio ni maroya, si uende kotini si wanaongea kizungu. Si waamke pia waende hiyo maandamano. Ni kitu cha makoro kwa mahana uguo. We cannot be being used like sisi ni watu vijana ya mikono. By these ones because they speak English. Hivyo ndio nasema they should not do that. That is what I'm saying. That is what I am saying.
Githaiga, that's very right.
They have to grow up.
That's very right. Thank you so much.
Kama wanasema ni movement, na sisi watu ya TikTok, we have never had a problem with any of those leaders. We have always supported Kasamuel, we have always supported Hanifa, we have always supported Khalif Kairo hata kama aliondokea, we have always supported Morara Kebaso, we have always supported any person who is support ya mabadiliko ya bad governance. Because we are not even that kind at tribal aganini aganini, we support that way. Lakini the moment you come and start identifying each other to a point, because mimi ama the reason why I'm so much talking this much leo hata naongea kizungu ni ũndũ wa rĩrĩ, mimi I was a very big fan of Kasamuel. I listened to Kasamuel. I listened to his interviews. In fact, mimi nilikuwa nimesema hata nasemaga sipendi kuongea siasa sana. But when I listen to Kasamuel, I feel like there is need for a change in our country. And then tunaenda maandamano. Kasamuel anatuambia, guys, kujeni maandamano town. Naenda maandamano town. Alafu kesho naambiwa ati Githaiga, ile maandamano mlienda ilifundiwa na Gachagua, haikufundiwa na mtu mwingine. Alafu mimi nikajiuliza, okay, so wacha nione Kasamuel aende aseme yeye kama ule frontline wa Gen Z, yeye anajua sio Gachagua alifund Gen Z maandamano, lakini yeye akifika kwa microphone, "Hey, Gachagua must go kwa sababu ya maandamano. Gachagua must go." Yani hata nilidhani and Morara had said we are going to say impeach both. Lakini akifika pale anageuka, ana side with Raila, ana side with Ruto kufukuza Gachagua, anafukuza kitu moja. Mimi sisemi alifanya vibaya, ni sawa, lakini moja anawasha ingine. Hii ni mzuri, ile ni baya. When he's the one who told us to go to the floor, when he's the one who told us to go to the road, when he's the one who mobilized us. Mimi sikuwa naenda maandamano hiyo ya Gen Z. Ni yeye alituambia na wengine, tokeni mwende maandamano. They would have told us Gachagua has given us money for this maandamano, because now I feel like I was used to fight a brother for nothing because he's being sacrificed for that.
Githaiga, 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 to be honest, the Gen Z movement in TikTok should distance itself from Twitter from now. From now, we have called off, we have called off those Twitter X people should not come to us again.
Yes, it should. It should. Those ones are sellouts. They should stay there.
X people deal with the issues on X. Do not ever question us, TikTokers, on anything from today.
Wapelekane makoti yao huko.
Because Githaiga, I have come to think of this, Githaiga. These Twitter people are fighting because of self-interest and not because of the Gen Z movement. They are fighting for their stomachs. They are doing things with expectations. They are doing things with a lot of hypocrisy. They are doing things and then they are pulling themselves back and forth. Stories, kuna hapa, leo wana create hii, kesho wana create ile, kesho kutwa wana create ile. Ni kwamba the reason why this guy called, the guy you mentioned, anaitwa huyu anauza magari.
Kairu, Kalifu.
Nimesahau. Khalif Cairo left the group. The reason he left the chat is because every person trying to articulate a point and bringing it into performance, these ex people looks for a reason to sabotage. They will always look for a reason. I don't know, the way of thinking of these people on X inakaa kama ya watoto wa form 2. Every day they have back and forth. Wanakaa kama majirani ambayo wanakuliania mabibi. Every day they have issues. Every day they have issues. Every day they have issues. Thank you, thank you so much guys for the win. I'm telling you for real. Today, we have called off Mambo ya X Space. I, Peter Kioi, would not wish to even lead anything in Gen Z movement in TikTok. But these people in TikTok, like the likes of Bihani, akina Gen Z movement, akina Philip Generali, au akina Mungiki, should now reconstitute a new team of TikTokers that will stand for the movement of Gen Z, and we will fund our own movement.
Gen Z ya huku.
And kina Dangote, yes, now we will fund it and we will not need any support from X. X, go there. I didn't mkae na 90,000 views mwongee kizungu.
Exactly. Washa waende huko.
Endeni mkakae huko. We don't need you again.
Yeah. Yes.
Thank you so much. Thank you. We don't need you again because we have come to realize that we are fighting a losing battle.
Yes.
Why are we fighting a losing battle? Because every time we have a plan, nyinyi mnarudi nyuma, mnaanza kuleta shida. Yes, kina engineer, mnarudi kuleta ujinga. Mnakuja kutu question on the issues that are very stupid. Au kina villager, hatutaki kuwaona hapa tena. Nyinyi endeni mkadili na maisha zenu za Twitter. Unakuta mtu wa Twitter unakutana naye kwa street anakuhandle kama tissue. Anakuhandle kama mtu mwenye ueleweki. You should understand that we are
Wanawaangaliaga hivi, wanawaangalia hivi juu ako na Uber. Juu ako na Uber wanawaangalia hivi. Nyinyi mpandage boda mkikimbizana nao.
na masuti hapo hivyo. Na makaunda suti kuja kutupigia makelele kwa town. Nyinyi mnakuja ati wakati wa maandamano wanasema, unajua nilishangaa jana tukikimbizana na kina DCI.
Wakiwa wamevaa kaunda. It's true. It's true.
Githaiga, let me tell you, yesterday an accident almost happened, my friend. Tulikuwa kwa pikipiki tunakimbizana, tunakimbiza gari ya DCI ndio hii, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, alafu mtu wa nani anauliza mwingine. Nikashangaa, nilikuwa kwa pikipiki nikasikia hiyo swali, anauliza mtu wa X, anauliza mtu mwingine, unakimbiza Subaru na Demio, really? Again, let us now move. Morara Kebaso, you better familiarize yourself very well with TikTokers because TikTokers wakikutoka ni hivyo, the support is gone because Twitter people on Twitter X space wanangoja kupost two videos.
They don't even like him.
They don't love him for real.
They don't even like him.
That's the reality. Good.
They don't even support him.
Good.
Ushaiona wagapi hao ma Gen Z readers wakiwa na Morara ati wakipiga picha hata kwa hiyo ofisi? They don't like him. They hate the fact that Morara amekuja na amewapita ama anaambia watu yeye anataka kukuwa na kiti. Them they had never seen that. Them they want to make noise, waende kwa interview na hiyo story ishie hapo. They have no strategy, they are not telling us the way forward. Huyu anakuja kupeana way forward, anakuwa tisho kwao. They don't like him. If he wants to remain with them, well and good. Well and good.
Yeah.
Sisi kuja tupatie zile ya Vampire Diary.
Yes.
Eh? Give us Vampire Diary.
Sisi Githaiga, this I am very ready to be reading since I'm very ready to be reading post from Morara Kebaso and not attending anywhere.
We cannot love you, support you and then eh?
And I told Morara from day one, I'm not interested even in joining the Gen Z movement kama leader nowhere. I'm not even ready to come to you. And that's why nilikwambia tusiende kwa ofisi. Unakumbuka nilikwambia tusiende? Tutulie.
Eh, wewe uliniambia tu hata
Because nilikwambia Githaiga, you are the one I told.
yeah.
Hata sitaki kitu inahusiana na karibu na Morara. I'll support him from a distance.
Hata hatukwenda kwa rally yake, tulikuwa tunamuonea mbali tukikura.
Do you know why? Because we never went even to the rally.
Ukweli.
We never went to the rally. We stayed mahali tulikuwa tumetulia sisi, tumeenda tukapiga kamunywaso ketu na chakula tu relax because of pretenders on X. Because of these people who try to mobilize people from their own phones, but they don't come to ground. They always give reasons not to appear. Because of these hypocrites that are always clapping for you, but
Wanasemaga wako na appointment, wako na exam. Ni kama hao wanasomaga wote. We had exam. They all have exam.
hey, wacha kutusumbua, wacha kutusumbua. Gen Z movement, I have seen you here. Sell those merchandise products on TikTok. Do not go Riggy G the MVP. Ala? Huyu naye. Huyu naye Riggy G the MVP.
Tuma limash. Guys, tap tap, tutafute wewe tunatafuta uga.
Guys, tafuta unga guys.
Unajua si hatuna kusoma, hatuna exam.
Sisi sio hao wanakuwaga na exam hapa.
Hatuna exam guys.
Ehe.
Yaani tunaga exam sisi, hatunaga maisha.
Si hatukusoma.
Sisi ndio tuna sisi ndio kutokusoma ni mbaya guys.
Si hatukusoma. Ndio maana anatuambia kazi yetu ni kuandamana.
Ndio ile the Karis family. Bihani pot, nimekuhurumia sana. All your advice has gone to the dustbin. Kama kwanza huyo mwanamke anaitwa Shiko ako na Morara, mimi Morara, mimi hapana. Kama vile chako na Morara hapana, hiyo tushamaliza hiyo, hapana, tusidanganyane. Yes, that's the reality.
Na Morara naye ajue kama anataka kuwa president, aanze kukaa kama president. Mtu anataka kuwa president. Hawezi kuwa tu kila siku unaamka unapiga kelele, nataka kuwarudishia pesa yenyu, mara unaamka aga nataka ni relax, hamuni support, ambia watu ya Twitter ikusupport.
Hey.
Morara, us we are trying the best way we can. Watu wetu wanaamuka wanakuja kukufuata kila mahali. Watu yako wanatudharau, watu yako ya Twitter wanatudharau. Sisi tunakuja tuna support wewe. Tukikuja kwa maandamano tunaogereshwa kizungu, tunaambiwa, tunaangaliwa hivi kama watu walikuja na boda, na sisi ndio front line. Tukipigwa tear gas, watu ya X wako kwa koti wanafanyana hivi na maroya wakisonga songa wakisongeshana hadi na ale age me exam, and then you come and tell us hatukupedi. We love you, but even if we love you, you have to stand up and stand like a presidential something ambaye anataka support ya watu, na hao watu yako ya Twitter na wale watu ya America wanasema huyu ni Mkisii wetu, they must be called out.
People guys.
By the way, Morara, you should call out that group kwa sababu ya kutoa ameitwa nani, the favor Safari Adventure kwa group.
Ametoa Safari Adventures kwa group.
Unafaa uwa call out. Those people sacrifice a lot and they don't even know you.
Tuma.
Na wale wanakujua wanakuja kutoa watu wakisema huyu ni Mkisii wetu, huyu ni Mkisii wetu. Mkisii wenyu kama ni Mkisii wenyu, hata sisi tutakuwa na yetu. NKU. Ha?
Najaribu kublock mtu hapa. Unajua kwangu hakunanga cha level, kwangu hakunanga nini.
We, times 3, times 3, twende naro times 3, times 3.
Unakula tu. Times 3. Times 3 guys.
Twende naro times 3. Leo nimesikia kama marakara imefika huku. Mnielewe tu please. Kana naongea kitu nakukasirisha, understand me please.
Yes, that's times 3, times 3 guys. Times 3 guys.
Mnatuelewa tu kama mtu anaongea kitu baya. Umuthi umuthi murakaru muno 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 muno.
Times 3 guys. Times 3. Hiyo leo mtatuelewa. Wale manigan. Wale manigan.
Leo atatuelewa tu itabidi. Sasa tutafanya nini? Thank you Fufu, thank you everybody.
Leo nayo wacha tu tuongee ukweli alafu tutazingizia pombe baadaye. Sawa? Sawa guys.
Tutasema tulikuwa tumelewa.
Wacheni sisi tuongee. Sisi tutaongea tu kweli alafu tutasingizia JD. Wacha na nipige toto sasa ndio niongee ukweli ingine. Uko na JD? Leo ndakutumania moja nikienda kwa shop.
Haki asante. Hiyo ndio maana ya JD.
Sikiza Githaiga nikwambie, nimekuja kujua kweli hatuna movement ya kusaidia. Nimepiga simu mingi na ni asaidiwe. Ule Twin TV mwenye alikuwa anatupatia information ameshikwa, alikuwa Milimani Court leo, ako Capitol Hill Police Station. Walikuwa wanataka 20,000, ilikuwa inahitajika 100. Hizo zingine tumetafuta, tumeng'ang'ana, piga simu na waambia pigeni simu, mtafute, pigeni na kuambia ofisi ya Morara. Nimejua kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndio adui yako.
Alafu hao ndio wanakuja kukudharau, wanakuja kukuuliza tulipatiwa pesa ya fare iko wapi?
Acha tu.
When they all went in their Mercedes na yote wako na mapajero, kila mtu ma TX, wakaenda nyumbani wakakuacha ukilipia watu fare.
Imagine.
Wakaenda. Alafu hao ndio wanakuja kukuuliza.
Githaiga, Githaiga, you are my witness Githaiga. When every even people coming boda boda wakija kuchukua fare kwangu. Nyinyi guys, na pesa mafuta, mnanitukana.
Nakumbuka. I remember. I remember, that's why I'm mad. Wewe nakumbuka mpaka nilikuacha ukisema huwezi toka kama sijui nani hawajakujia fare.
Kwa umesikia? Inaitwa Pearl Height. Utapatiwa directions zingine ambazo zitakuleta kule naishi. Naitwa Peter Kioi. Niko na B5 na pia niko na B303.
Guys, tap tap.
Si ni sawa? Kujeni munishike because today is leo mtashiko mwenye ako ofisi ya Morara. Number one, ni mwizi. Number two, she's a sellout. Kujeni munishike leo. Shiko na villager, the villager. Kwanza rudisha 25,000 ya pesa ya IDs, tuanze hapo. Pesa ilitolewa ni ya pesa ya IDs ya Wakenya na ilikuwa ya watu wa TikTok, si wa Twitter. Haikuwa ya watu wa Ilikuwa watu wanafanyiwa register.
ID ya nini?
Unaona huyu madam anaitwa Adventure Safaris, anasaidia watu kupata IDs wale hawana, na anasaidia watu kupata birth certificates wale hawana. So that we are preparing for 2027. Now the villager alitumaniwa hiyo pesa na Morara juzi alisema the money is still there. We don't want it there. We want it functional. We want to see people
Watu wa Twitter wako na ID, si wanaongea kizungu.
getting IDs.
Ipatiwe watu wa TikTok.
Yeah.
Ni negro watu wa TikTok kama ilitolewa TikTok.
Watu wa TikTok warudishiwe pesa yao.
Safari Adventure ni wa TikTok, watu wa Twitter wako na ID wanaongea kizungu. Hawezi kosa ID.
Yes, and now because mmeamua kutukana, mmeamua kuharibia mpaka Safari Adventure.
Imewekwa apply. Ye?
Safari Adventure is a pilot, my friend. She's a pilot. Wacha kutusumbua hapa akili. Na hakuna nawaambia ukweli, na watu wa Twitter, nyinyi mkiwa 90,000, you cannot do me shit. You cannot do me nothing. You cannot even touch Githaiga. If you try to touch him, tutawakanyanga kanyanga mpaka na mawe tuwabomoe nyinyi.
Wanajaribu nagerie.
Jaribuni, we dare you idiots.
Waja tunaongelesha mpaka kizungu.
Jaribuni kidogo leo tuwaoneshe moto. Today is Twitter versus TikTok.
Ah.
Today is Twitter versus TikTok.
Seven roses, seven roses.
Ambieni Elon Musk leo ni kubaya, leo ni kumoto. Watu wa Twitter hatuwataki tena TikTok. Kumbavu nini? Mnataka kuja kutucontrol? Six more people. Mnataka kutucontrol? Sisi hamwezi kutucontrol. Tupatiwe haki yetu. Nyinyi watu wa Twitter, kazi ni kuslay huko kwa Twitter mkitupigia makelele. Umesikia? Yes, tutawakanyaga.
Kazi yao ni kuandika Ruto must go kwa maandamano ya kuaji.
Ati kila siku hakuna maandamano anaenda maumbwa.
Eh,
The product of Twitter is Kinaka Samuel Kaskazini.
sasa Samuel ndio hao.
The product of Twitter.
Leo wanaandamana Ruto must go, kesho wanapiga picha na Raila.
Hiyo ndio project, hiyo ndio project za huko.
Na Raila wako na Ruto Amerika. Yaani leo Ruto must go, kesho inageuka. Leo kesho inageuka, kesho inageuka. We don't want watu ambao hawana direction. Watu ambao wanatupoteza kwa barabara.
Kizungu ya wasaliti.
Thank you.
Kizungu ya wasaliti. Kizungu ya wasaliti maumbwa.
Hey,
Wacha tupige shot. Tumeanzisha movement nyingine hapa TikTok. Bihani, anza movement nyingine.
piga shot. Eh.
Anza ingine. Hata usiniweke kama kiongozi but I will support you. Hata usiweke Githaiga kama kiongozi. Twende nalo. Ndio sisi ndio tunatumika, sisi ndio bure.
Mimi hata sitaki uongozi. Mimi sitaki kuimpishiwa.
Yes.
Mimi sitaki.
Hatutaki uongozi sisi. Sisi tunataka sasa vita. Vita sasa sisi. Githaiga, let us fight these people. Wacha tuwapige. Na Morara, you man up.
Mimi nitawaambia ukweli every day.
You man up. You hold your accountability of your security. We will not be sleeping to go out na sleepless nights because you are reckless about your security. You will not be sleepless.
Exactly.
We will not be going overnight kutembea kama wachawi because of you being reckless on your own security. The money that people sent you, it is not to be sent ya kwenda kufanya party ama nini.
Exactly.
Najua ufanyangi party, lakini si ya kuweka kwa bank. It is to work, get security. Professionals. Wacha kuleta watu ambaye wanavaa suti ya black hapo hivyo na miwani za welding na hata hawajui kufungua mlango ya gari.
Za black za welding. Ati ni security. Kazi ni kufungua mlango. Na ile wakati hata anarushiwa kiti tu hawezi hata simamisha kiti simgoge. Yeye anatoroka, Morara akitoroka. Hiyo security ya wapi?
Kwanza kuanzia leo, mimi ndio naappointia Morara security wa TikTok. Kuanzia leo, security, the head of security should be handled with Truth Watchdog. Yes.
Yes, ako na misuli.
Yes. Ako na misuli na ako na intelligence ya wako na watu hapa. Wale watu walipiga Truth Watchdog walimtupiaga mawe, hawakumpiga na rungu. Najua hawezi mfikia. Mungu mmoja leo ni kubaya na sifungi live. Na guys leo Morara sifungi live hata ukipiga. Sifungi. Morara, wewe toa familia yako kwa TikTok page yako.
Public.
Wacha familia ikae na page huko, ikae kwa page yake na hii account yako ikuwe ya mambo ya inject. There is difference between injecting and family. Prioritize your family. Remove your family. Do not mix and match. No. Morara Kebaso today, leo tunakuambia tu.
Juu kesho atatuambia bibi yake amekidnapiwa. Kesho atatuambia bibi yake amekidnapiwa, kesho kutwa mama yake hivyo.
Yeah. Ama watoto. Ama watoto.
Yeye ana risk kila kitu, yeye anaona tu kama yeye ni mtoto yetu, mayai tunafaa kubebeleza, kuandamania, kufanyia kila kitu, but aoni kama ako na responsibility ya kutake care of himself, na wale ambao ana trust wote wanamuuza.
Aya.
Hauti wega. Hiyo ni ukweli.
Sikiza Githaiga. Hapana. Githaiga tuwezi endelea hivi. Somebody to send you 5000 to manage it kwa Glovo. Au uende.
Mimi siwezi kuwa nakunywa ukunywa.
Niendeni.
Pombe.
Nitakunywa nitakunywa washa nikitoka tu live.
Somebody should
Si ndio maana natafuta pita. Mimi sijakuwa live 2 days. Niko na kashida, unaona tena jana nilikuwa na hara, nimehara usiku mzima.
Mimi nakunywa tu sina pesa haki ya Mungu.
Tumekosa gufu. Pita hamuelewi, tumekosa gufu.
Sasa tuendelee kwanza kidogo.
Tuendelee.
Ngoja tuendelee kidogo. Lakini usikunywe kama hujakula na hujakunywa dawa. Kunywa dawa kwanza, kula vizuri, alafu ukue
Baka dawa niliruka.
enough.
Zakayo unatuma baka tunakosa kukunywa dawa za ukimwi. Zakayo, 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 ile radi itakupiga.
Tumesema
Tuliruka, tutakunywa kesho.
hii eno saka.
Ehe.
Gai eno. Huyu eno. Jagathi. Huyo jamaa anaitwa, acha tuende kwa Morara tu.
Wachana na yeye.
Wacha tu sasa nimdunge. Niruhusuni tu niongelelee Morara for 10 minutes. Bila nimeenda nikapata Morara.
Ehe, ongea.
Morara, how are you two available to every interview? Are you a TikToker? Every interview, even at night. Even at night. Muna uko tu kwa ma interview. Kazi yako ni kutembea. Everybody loves him in this Kenya. Sometimes utaenda usimame kwa hiyo gari hivi.
Yes. And that is why he walked majestically in Bomas. Mahali kuna akina Kajwang, wakora wa Nairobi, watu wameishi na goons. People who have survived with goons. You walked there with your two legs, with one bodyguard and few slay queens around you, thinking that people there will protect you. Hawawezi kuprotect na magoon. Ule mama wa Kawangware, she is as a goon as herself. Anaitwa nani huyo mama? She is goon as herself. Na wewe unaamuka Erachi, wewe unaamka unaenda kuwa face, alafu dakika 2 ushagogwa.
Beatrice Elachi, Beatrice Elachi.
Morara, can you take responsibility of your security as well? Pia kidogo.
Yes. Alafu Morara, people will come to think about you causing drama for yourself for you to get attraction and get crowd. People will think you are creating dramas. I'm very sure there are people who are not talking about this, but some people view like you are the one who organizes these dramas, alafu dunia mzima ama taifa mzima inasimama.
Alafu muulize miaka ngapi imebaki 2027, miaka 3.
People will think about it.
Tutapigana hivyo na tutaishi kukimbizana hivyo miaka 3? Kwani amekuwa Bobi Wine?
Imagine, imagine.
Tutaishi kukimbizana hivi kwa kila wiki kila wiki miaka 3? We are not supposed to be doing that. Anafaa kukuwa responsible, sio lazima agenda Bomas atoe maoni, hata agenda mahali kwingine.
Yeah, Morara Kebaso, how on earth would he come and tell us, guys, I have come to realize that there is a mole that in my governance. Can I ask you? Before you would come and tell us there is a mole, you would have acted.
Who is the mole?
A leader should be always a leader anafaa kukua mguu moja mbele. A leader should always identify and solve problems before he speaks about the problems. When you see a problem as a leader,
He's supposed to be presidential, anafaa agrow na akuwe responsible.
unafaa, yes. Kabla ukuje utuambie kuna mole, ungetoa mole. Na mole ni wawili tu na uko nao mpaka saa hii. Uko na Shiko as a mole. She is a thief and a sellout. You have Villager as well. Two moles, imagine, in your camp.
Alikuja alisema I have a mole, help me identify the mole.
Forget about the rest because I'm not about the rest.
Hata nikajiuliza mimi Githaiga na supportigi Morara. Hata najua watu wawili wanakuwaga kando ya Morara, I don't know them. Sasa ukituambia ati help me identify the mole, how?
Sasa tumemwambia malls. Tumemwambia malls. Mole ni wawili. Ni Shiko na Villager.
At least tunawajua.
Let me tell you how Villager is a mole.
Ehe.
Tulikuwa live 10, 10, tulikuwa live watu 9.8K. We are fighting for Morara Kebaso. There is a power bank. There are power cables. The phone has a car has a charging system, lakini tunadropiwa live because wanataka kufungua live ingine na account yake. Let me tell you why the live was dropped. The live was dropped because the gifts were going to account ya Morara Kebaso, of which withdrawal ingefanyika iende kwa account ya Morara Kebaso.
Ehe.
Sasa lazima angefungua yake.
Hiyo siku niliona hiyo tunafanyiwa. Ati let me put this one hadi mpaka mtu ako na simu na anaweka yake kwa box.
Yes, lazima yake ingefunguliwa ndio gift ziende kwake.
Anaweka yake kwa box, yeye ako nayo, badala aeke tuone Morara na big screen, haezi weka Morara ndio aeke yake wa co-host apate gift.
Yes.
Na hao ndio wanatuambia hao ndio foot soldiers.
Yes.
Morara, if you have foot soldiers who are prioritizing themselves than you, Then you have a very big problem.
Aya.
Niliona hiyo siku tunamwambia drop guest, drop guest. Ameweka wale guest wao wote hapo. Juu watu ni 10,000, ameweka wote, wananchi hawezi ona kwenye Morara anapelekwa because the box is wrong. That is being greedy. Hiyo niliona kabisa na nikajiambia huyu anajifanya tu.
Yes.
Hadi yeye mwenyewe anaweka akaunti yake na ya Morara, naenda ako na simu ya Morara. Anaweka zote mbili hapo.
Imagine, imagine such character, such character.
That one I felt that is wrong. Hey. Mpaka kuna echo. Hiyo ni kuwa greedy.
Tunaenda kotini, sikiza, tunaenda kotini, tunafika kotini, tunasikia cash bill ni 50,000. Yeye ako busy kuzoom watu hapo nje na simu, badala tupeleke kotini tuone Morara ndio huyu, kotini ndio hii, hivi ndio inafanyika. Yeye kazi yake ni kusema hii akaunti yangu imeangushwa, wacha nipande nyingine mnifollow. Are we looking for followers? Are we looking for followers? Morara, wacha nikukunyosha tingine.
Hiyo ndio yake.
Today I'm injecting Morara.
Eject.
Today I'm injecting Morara.
Eject. Eject. Mwambie ukweli ndio future tusikuwe na shida.
Morara, I'm telling you the truth so that when you become a president, you don't appoint me at anything because I'm supporting you without aid.
Mwema.
I am looking nothing for nothing. Morara, I don't need anything. Morara, don't even send me one bob. You said on a video that you will come through for me. Don't come, dear. Let me be. Wewe tunataka ukue na akili ya president. Nataka kukutoa kwa hiyo utoto yenye watu wamekuwekelea because kuna utoto umewekelewa ndani yako.
Hey.
Morara, you are working. Alafu nikwambie kitu moja. Morara, stop sympathy seeking. Stand up as a man. Be strong. Wacha kukaa kama Indomie. Usikuje live kutuambia unaturudishia pesa zetu zenye tulikupatia. Kwani tukituma tukuwa tunajua tunatuma kwako?
Exactly.
Stop looking for sympathy.
Huyo sio president material akiwa kama anafikiria hivyo.
Yani you have not identified yourself with Kenyans to understand that whether you are positive, whether you are pushing for them, whether you are fighting for them, there will be always a gross number of people who will fight you back.
Exactly.
There are people who will fight you.
Tap tap guys.
So you coming to tell us ati kama unajua kuna pesa tulikutumia, ulinitumia na unataka kurudishiwa, niambie. Tulituma tukua tunajua tunatuma kwa Morara Kebaso. If we needed a reversal, there is a
Hata leo we goja, leo amesema ni leo ama ni jana, he is taking a break. He has realized kuna watu wanamsupportigi online, they don't support him, sijui kwa ground, sijui they don't with people with wisdom. Hii mambo ya kuchochwa na watu usichochwe. Please surround people with people with wisdom ambao hata statement ukitoa watu hataona kama ni sympathy ama ni nini. Alafu kesho utatuambia guys, hey, allow me to fuel my car. Watu wanaona kama unaomba pesa kila saa. So please, can you please become presidential?
Yeah.
Ndio baada mtu akikupatia dhao yake moja, anaona by the way, I'm investing.
Anaona maana ya kukupatia.
Hey, I'm investing in something.
Anaona faida, anajua kitu anakufanyia, anafanya something worth it for someone, ana do it, anaifanyia for a president. Be a president material. Who is a president material? Let me tell Morara, you are dealing with Ruto. Ruto is a beast in politics. Ruto is one of the biggest people that can swallow you immediately. Saa hii anaweza kukuabsorb ndani ya damu yake hivi na uishe na upotee na usionekane tena. And that is the reality.
Aulize Jacob Juma. Mwambie aulize Jacob Juma.
Aya.
Haya.
Yes. Ama ulize Chris Msando. Ruto is a beast.
Ama ulize Musado. Eh. Ama wale watu wa Kiambaa.
You need to familiarize yourself with the people you are fighting for. I have told you, Morara, the people of Kenya are not waiting for you to shame the government every day. They are waiting also for manifestos.
And what you do for them, yes.
They are also waiting for manifestos. What manifesto do you have? What manifesto do you have, the people of Kenya? What are you telling people of Kenya? Can you tap the screen, guys? What are you telling them that you are going to do?
Na siwaambie waambie kwanza, ngoja Kioi kozia. Wakisikiaga mshene waambie tunatafuta uga guys. Hapa ndio bado ofisi, tunakuja, mnakuja kwa ofisi yetu tukipiga kelele. Hii ni ofisi bado. Mna tap tap screen, okay? Mna tap tap screen. As you tunatafuta uga guys. Tutiathomire tutiri andũ a Twitter tumeagree sisi lazima mtutapie tap tapini. Hatutakaa hapa kaa tumeng'ethia sisi wote. Ehe, Kioi endelea. Thank you for the commercial break.
Morara, differentiate politics with content creation. Politics is a dirty game. Sawa. Politics is a dirty game.
Trust you me. Utakuja leo ukue Morara Kebaso. Unajua Morara, let me just be open to you. Morara, let me take a shot and be open to you about this. This one is a strong point, eh?
Take it. Take it. Take it. Take the shot. Twende naro.
This is a strong point. This is a strong point. Morara Kebaso.
Ehe.
Do you think you have convinced us enough to believe that you are not Ruto who came with the Bible? Who came in the name of Ruto was criticizing the government like you.
Exactly.
Do you think you have convinced Kenyans enough not to believe that you will come, you will not come like that Kaunda suit man? Huyo mwenye alikuwa compassionate mpaka na watu wa kanisa. You still have a lot to do. You have a lot in your plate to serve Kenyans, to tell Kenyans, to show that, because politics is all about convincing people with actions and reality, because loyalty is costly. Man, being loyal means four people get.
Naabiwe watu wa Amerika wapigagi kura. Abiwe watu ya Amerika wapigagi kura. Yeye anasikiza akiona pesa kidogo kutoka Amerika, yeye anaona hey, niko na support. Watu ya Amerika hawapigagi kura. Lazima usikilize hii ground inaendaga kuandamana juu yako. Lazima usikilize wale vijana wanatokea juu yako. Young people have very high expectation on you, Kebaso and the rest. If you don't prove those expectations and prove us right, then we will not support you because we really have a lot of expectation. Lakini kama wewe kazi yako unataka uibe, ufanye kile watu ya Amerika nini, watu ya Amerika wana control wewe, they don't vote. They really don't vote. Those people who vote are us. It's good you convince and you take your time to tell the people who surround you to actually be ambassadors of you.
Yes.
Haiwezi kuwa Kioi wana sacrifice, wanaweka watu 10,000 kwa live. They plan on how to get you out. They plan on how to mobilize people to come for you. And then the next morning Kioi anatukanwa, anaitishwa pesa yenye hawakutoa. The next thing, ule mtu alitoa pesa yake ilipia watu fare wakuje kukuona, anatolewa kwa group ati ya Wakisii ya Amerika, ati yeye sio Mkisii, yeye sio mmoja wao, kwa sababu alipatia Kioi pesa ya kutoa mora, alikuwa wanataka wapatie wao. It's not fair. You must tell the people around you because honestly, Kioi would not be feeling the way she is feeling. Kioi anafeel venye anafeel because honestly he was used, and that is why we are saying do not be used. Watu wa Twitter the same, na sio Morara peke yake, including watu ya Twitter.
Okay.
Stop using us.
Yeah, Githaiga Samuel.
Stop it.
Githaiga Samuel. I would wish Morara to listen to this. We are not criticizing you because we hate you. Because I could not spend the whole night for a person that I hate.
Nani Gates, Nani Gates ni wa majuu, Nani Gates.
But we had
Mungekuwa mnapenda Morara, mungetokea kwa barabara. Wacha kuandika na capital letters, Noni Gates. I know you, you are my friend. Stop writing with capital letters to make us feel like we are talking the wrong thing. Noni Gates, ungekuwa unapenda Morara, ungeambia mtoto wako aamuke aende maandamano. Us who go is us who have the right of telling him. You don't. Wachani kupretend mkipaka mtu mafuta, mnatuma anakaa mjinga.
Wait, listen.
We are just telling him so that he corrects himself.
Ngoja nikwambie.
Noni Gates, tafadhali. That is what we are saying. Tunajua watu wa mko majuu saa ingine mnataka kuwa na the say, you want to look like mko na kizungu. Ni kama tu watu wa Twitter. Na mimi sipendi kuwadanganya, nitawaambia ukweli. Nyinyi ambao mko majuu mmeambiwa na Kioi wa kwanza, you people are confusing Morara. That is one. You are doing that for a fact. Kitu ya pili, you are not telling him the truth, because if he was told the truth, hangekuja kuambia watu nataka ati wale wanaona nimekula pesa yao waseme ndio warudishie. That is not a man who we want to be a president yawa. We want a man who has his principles, a man who is standing up like a president, a man who can be able to vie against Ruto. Hasa mnatuletea mtoto hataki kutoa ile akili, na akiekewa akili na watu wanaishi mnakataa. Na yeye mwenyewe anafaa kuambiwa, because if he has to be, he has to be very strong. He has to be very strong. He cannot be very weak na hamtaki tumwambie ukweli tuko mwirama, na kama hamtaki tumwambie ukweli, ndio maana tunasema kama hamtaki tumwambie ukweli. Unaona Khalif Kairo, unaona Hanifa, unaona kina Kasamuel, wote walikuanga beyond Morara 2 months ago, 3 months ago. Wote walikuwa juu ya Morara. Morara hata hakuwa anaambia watu waende maandamano ya Occupy Parliament. Morara ameamuka wakati aliona young people are going to parliament, ndio ameona ehe, so I can lead these people because they are leaderless. And that is okay, filling the gap. But please, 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 kumbuka hao wengine walikuwa juu na wote walitokwa na watu. The moment the people see that these guys are not serving our interest, they will abandon them. Whether it is Morara, whether it is Kasmuel, whether it is Hanifa, whether it is who, we will abandon them for as long as we will see as if these people are not serving our interest. We left Kasmuel because we felt he's not serving our interest. Those others were Twitter. We left them because we felt they are not serving our interest. Akina Amerix na akina sijui nani, akina Aga Osama, Aga Obama, Aga Ado. The same thing with Morara. He has to understand that the people we have accepted him. We have a lot of hopes in him. He has to align his things with the people's expectation. Na asipofanya hivyo, I'm telling you, watu ya Amerika hawatakusupport Morara. Utawashwa hapo, Wakenya hata watamobilize wa kuunfollow. I'm telling you. Andũ wa Kenya ni andũ angĩ. Kwa hivyo hawa watu wanamwekea ati oh, you guys are jealous. Mimi niko jealous, nataka kuwa president. Mimi niko jealous, nataka kuwa president. Wewe uko Amerika ukuje useme ati Githaiga ako jealous. Mimi nataka kuwa president. Eh? Sasa anakuja anatuambia ati ako break. Ati I'm in a break because people are not supporting me on the ground. Tell that kwa kina Noni Gates. They could see.
Githaiga, Githaiga, Githaiga.
Tulienda maandamano juu ya Morara. The next one jana wangapi walienda? Wacha ashikwe tena uone wataenda watatu. The more he's continuing with this drama, the rest the support is getting. Because I've said we cannot fight for 5 years. Tuko na miaka 3 to election, we cannot fight. He has to be responsible.
We cannot.
Is that saying wrong?
We will use energy ishe. Githaiga, let me tell Morara.
Eh?
Morara, this shot is for you again because this point is hot, my friend. I don't care. Kuja unishike leo. I still love you. I support you, but the reality must be spoken out. Ai, kwani iko nini? Acha nikuje shot. Tena.
Tutachoka. Eh, waambie watu wanachokanga yawa. Watu huchoka. Tuko na 3 years.
Okay. Okay. Githaiga.
Four roses, eh.
I am Githaiga, I'm saying this point and nikimaliza because we are serious in this so that they see wasione tukomboka. Nafunga hii live nikuje kwa live yako tukae hapo kwa guest tuongelee hii government, hii governance ya Morara. Morara should know this.
Ah, msifuge. Msifuge kwanza. Ah, kaa tu hapo, kaa tu hapo tu.
Sawa sawa, haya sawa.
Mimi niko boka.
Okay.
Ongeza Rose.
Okay, sawa.
Wasikwambie usifuge juu uko boka.
Okay.
Mimi niko boka.
Two more people, two more.
Nitatoa wapi chakula?
Okay, guys.
We.
Guys. Guys, okay. Morara, you should understand that people have invested emotions, feelings, finance, energy on you and this project.
And expectation.
And expectations. If you try to fail Kenyans, because they are hopefully thinking that we'll have a better Kenya through you, hawa watu watakupatia depression ukufe. Let us be honest. Kenyans watakugeuka 1 minute na utapotea. These Kenyans sahi mahali wamefika na hasira yao, wakisalitiwa na mtu mwenye wameamini wanaweza kukuua.
Wacha they will not do. Aulize Kasmuel.
Hii Kenya penye imefika, guys, tap the screen, you're not tapping. Hawa watu penye imefika, penye hasira ya Wakenya imefika, wacha nikuambie Githaiga, it is not easy mtu wa kwa Amerika anatuma one.
Please moderators, ni blockieni hawa watu wanaandika na capital letters. Moderators, kuna watu wanaandika hapa na capital letters wako level 0, akina Lina Shi. Ni blockia hao watu wanakuja hapa na matusi. Aizi Wamboi, ni blockia hao watu please. Block for me all this na capital, don't mute, block. I don't want them in my life. They can go follow their fathers.
So, listen, Githaiga, usifikirie, mtu asifikirie.
Mimi si bwana baba ya mtu. Akina Lina, watoe wote.
Githaiga, let's concentrate. Wachana moderator afanye kazi yao. Usifikirie mtu ako US, ako Germany, watu wote wa diaspora, mwingine ako Gulf, anatuma shilingi yake moja kwa business yenye hataki ifaulu. My friend, these people in diaspora, some of them have 5 jobs, they overwork, they have 2 sleeping hours. Ladies in Gulf take all time to work. So, a girl like napenda kutumia huyu because ni best yangu, Ankush, every time mpaka karibu anakonda na stima, ako hapo kupasi nguo, anatuma shilingi yake 100 akina TikTok drama. Au watu wako majuu, akina Goma Shaka, akina Nancy, Akina Jason wanatuma pesa yao shilingi moja kwa Morara, alafu ati project ina fail. Morara, let me pump some wisdom in you. The government right now is pressured by you and you are taking a break. Who is exhausting you? Wacha si ufunge comment section, enda fanya project zako, still you are getting the support. Tuma timu yako ifanye vitu. Ungekuwa wise usingesema una take break, ungetuma timu yako iende ground ifanye hizi vitu, uletee videos, post. The government is now relaxed because you have not, you have umelower the pressure.
Sasa Peter amesema ame take break from politics and everything at because he's not getting the support. I just want to say, Morara, utarudi tena udhani watu wataendelea kukusupport? You have to fight like a man. Remember kuna akina Eric Omondi. Don't think that you are the only option of saving. Kuna akina Eric Omondi. We can easily decide as young people to support akina Eric Omondi, those who have done even more for the young people and the people of Kenya. We just feel like you can talk well, you can express yourself well, you don't give a damn about mambo ya corruption. That's why we support you. Kuna akina Eric Omondi tunaweza enda kwao na siku inaendelea. If you feel like you're getting tired or you're tired, please, that's okay. Just let it stay, but please understood and take what we have said seriously. Okay? Mimi nimemaliza. Ehe.
Mimi sijamaliza, ndio ninaanza. Let me take a shot.
I think ameona atakufa. Ndio maana tulikuwa tumwambia hata atake nini of security. Surely, wewe unaenda kwa mkutano ya TJ Kajwang', imejaa watu. Na unaenda na security mmoja.
Let me tell you. Githaiga,
Hata hawezi rusha ngumi, security mmoja.
Githaiga,
Ai.
Githaiga, Githaiga.
Tangeka kwa nyumba sure.
Let me tell you something.
Eh.
There is something, Githaiga, there is something that Githaiga, unanisikia? There is something that Morara has seen enye imefanya take break na sitamlaumu.
Eh, nakusikia.
When we started, Morara thought this is itakuwa tu normal game kwa TikTok na Twitter, atakuwa na criticize government. Hakuwa amefikiria mara moja kwamba he can be something big by bringing out, uncovering the government con games. He never anticipated that one day Kenyans will believe in him. He was not prepared to receive the huge pressure from Kenyans and the government.
Hiyo ni ukweli eh.
But now he has come to realization, full realization that right now I'm rolling with the government of Kenya and I am not going to bed with it like a Samuel Kaskazini.
It's happening.
So the pressure is such hard that and strong such that sahi anaona, unajua sahi akitaka kuona Ruto, it's not a matter of Ruto, him to call Ruto, it is Ruto to call him. Nataka kukuona. Unajua imetoka kwa president of Kenya. Sasa ameona sasa government vile inampeleka mbio, halafu jana ukimwangalia Morara alikuwa amechoka.
Sana. Hata haja si alivunjwa shingo eh.
So I was watching him yesterday and I was saying this little man did not know that he will handle a big role. I really congratulate Morara for coming up na amefanya kitu yenye iko worth hata kumchagua kama president.
Yes.
But he should know that the more pressure he could give the president of Kenya, the easiest liberation will get. Kuna point ingine iko hapa.
Eh.
Morara, stop simping. That's a strong point, so it means at all.
Eh.
I'll tell you how he is simping.
Piga toti. Eh.
Kwa ofisi yake, he should know that he is the boss. Huyu kama ni sell out toka. Wacha kuona red flag kama pink. Ameona red flag kwa ofisi. Fukuza kila mtu, leta wengine wapya. Hata leo tuki question accountability on how people came to his office. I'm sure Morara will not give us. He will not give us because he never did a background check of the people he's employing. You, wewe Morara, understand that These people have different opinions and expectations and different roles in your office. Kwa ofisi yako unaweza fikiria yule anakupenda sana, alafu huyo ndiye anakusaliti. Let me give him a Let me give him a Jesus Christ had to be kissed for him to be killed.
Labda amecheza DCI. Labda hata sekretari wake ni DCI. I swear. Haki. Haki. Na ni watu wake wanamkula. Hata yeye alisema ni watu wake wa ofisi wanamkula. Na akiambiwa do a background check, mnasema wa guys mnaingilia Morara.
So right now Morara is simping because tumemwambia Shiko is a sellout na asikii bado.
Ehe.
Unataka ukatwe shingo ukiona
Shiko no. Who is Shiko?
hadi Shiko ndio PA,
Ehe.
alafu huyo PA ndio rafiki ya villager mkubwa.
Mwambie leo the PA of William Ruto is Farouk Kibet. Amekuwa na yeye for more than 30 years as friends. The PA of Uhuru was his cousin Jomo. Amekuwa na yeye for all his life. The people you put very very close to you must be people you know inside out. Hawawezi kakuuza. You cannot pick any other person coming and telling you I will volunteer as a PA and you pick them up. That one is mistake. Ni kafa airi bibi yako akuwe PA wake.
Wacha nikwambie Githaiga, this is a joke. Githaiga, this is a joke. But this thought is for a joke. This is a joke. Guys, understand, I'm joking, eh?
Piga ingine. Piga ingine. Piga kabisa.
Wacha nipige hii joke. Hii ni joke. Guys, don't record this. This is a joke.
Ukweli guys, sisi tunakula Morara.
Shiko maybe and
Hii kushikashikwa anashikwa juu ya watu wake wa ofisi. Ni watu wake.
Githaiga, you are, Githaiga, napenda pesa sana. Alafu napenda pesa nalipo 100,000. Alafu kama amenitokea boom, hey, Shiko, hey, tuko na 3.5 million hapa. If you just give us the whereabouts about him every other time. Alafu tupatie bank account yako tu. That's it. It will remain between us.
Hata mimi nitapeana kama sikujui vizuri, nitakuuza. Hata mimi nitakuuza.
Loyalty is expensive, man.
Loyalty is very expensive.
Loyalty is expensive.
Hautanipea kazi ati tunalipa nipote.
Loyalty comes from heart.
Eh? Nima ni ukweli.
Morara Kebaso, you are not a TikToker. Morara Kebaso, you are not a content creator anymore. You moved long ago from that step.
He's a leader.
Tukikwambia mtoe, hakuna kitu ana, unless there is something personal between you two. Hakuna kitu yenye Shiko anaweza kufanya ukimtoa kwa hiyo ofisi. Morara Kebaso, umesema unarudi kwa ofisi. Ukirudi na Shiko na villager, tunakureject wewe. Wacha sasa tumwambie ukweli. Hakuna haja kumdanganya. Ukirudi na Shiko na villager, tunakureject wewe. Wewe ndio tunakureject. Hakuna haja ya kumdanganya. If you have no any other game behind the scenes with Shiko, we don't want Shiko there. Na nimekuambia hivi na sitaki opposition na Morara Kebaso nakwambia usiwahi nipigia simu, usiwahi ni text, usiwahi nipatie pesa, usiwahi ni support. Mimi nitakusupport hapa online bure na sikuji kwa ofisi yako, lakini remove the moles, two of them out. Wacha kupiga kelele. Remove them out. Let us see that you obey what Kenyans want. Yes. Kama hamna siri na yeye, because wacha nikwambie Githaiga, watu wakibebeana siri ndio wana act hivi kama vile Morara ana act asiki.
Three roses, guys.
Nimesikia juzi akiambia to the watchdog, two people anaambia to the watchdog, alliance with Shiko so that you can meet me. The same meeting point you will be given out. Hiyo meeting point. But hapo hapo. We are not joking. We are not joking. This is a reality. Morara Kebaso thinks that he is a Form 2 student. Morara Kebaso, you still have a lot to tell Kenyans.
Thank you, TikTok Trends. We, naogopanga huyu.
Times two.
Guys, we are not saying this because we hate ama tuko na wivu na yeye.
Yeah. Sure.
Gen Z umerekodi rekodi, nataka kutuma line. Tuma. Oh, we have to turn out, turn against, turn around, upside down, roll with the game. But at the end of the day, we have to liberate this Kenya. This Kenya needs Kenyans to liberate it.
Yeah.
If you are joking with this movement, this Gen Z can turn some to something else, ikae ya magoons.
True.
That's why, thank you, Mary. That's why the government of Kenya see us as a goons because of the games that they are playing. Angalia, nikuulize kama kweli jana kulikuwa na serious charges, DCI wanamchukua, wanapeleka Morara free tour. Wanampeleka hivi, wanamrudisha hivi, wanamweka kwa station, alafu wanamwambia enda nyumbani.
Lang'ata, la Karen,
That is a sign of a warning. They are telling him, if we want you, we will access you within a minute.
Na tutakupeleka anywhere.
Hebu nikuulize GITHAIGA, government ikuchukue tu ikuzungushe town mzima alafu ikwambie enda nyumbani. Excuse me, they do that when they want to do something messy.
Mimi niko na matashushi mingi. Mi Peter, I can tell you honestly, I don't mimi sikuwagi mwenda wazimu. I don't know who to trust. I don't know why. I don't know, sijuangi. Na mimi si wazimu, but mimi natakaga nikuwe very very careful. And to be honest, if things continue the way they are continuing this way, I don't want to look stupid nikisupport a movement that is not going to bear any fruits. To be honest, personally na supportigi Morara because of his ideology. Kabisa kabisa kabisa, ideology yake ya kusave Kenya. Lakini kama ni hii mambo ya kuendaga kwa polisi kila siku kila siku kila siku, it's 4 years, 3 years before election. Lazima a change the strategy, everything, so that when you are getting to that, tukifika hiyo wakati, everything, we don't want to be fighting losing battles. You understand?
No, no. Yeah, sure.
Yes.
Sure.
Ambiwe ukweli na asikie, na kama mnaongeaga naye mwambie tu ukweli, mwambie tunampenda, ni president wetu. Mi kwanza namuitaga president. Otherwise si mambo ya kuaga anakuwa tu reckless, alafu kukuwa anabebea wananchi mzigo yote na kuwa blame. Okay, kuwa blame kwanza. You cannot be coming always online at online. Oh guys, you know you're making us look stupid. Nimeona Kururia MP amepost akicheka sana, akasema mnadanganyanga Morara, mnamsupport na akishikwa hamwendi kumuona. Inatuma tukae wajiga. No geyuria tilili. Okay, tunafaa kwenda kumuona. Tunafaa kwenda kumuona kila siku. Si hata wewe ujichuge kidogo. Si ujichuge kidogo. Wewe ukienda unaenda unajipigisha Bomas kwenye kuna wakora. Kabisa kabisa, una hata mtu mmoja unaweza ulizwa kuna kaa aje. Unatoka hapo unajishikisha huko. Unatoka hapa kuna sasa una kulishikwa jana, unasugushwa, unasugushwa, unasugushwa. Unatoka mnatupea statement. Ile siku nyingine mlituambia kesi itakuwa kesho kutwa, hakuna. Vitu zingine lazima zikuwe straightforward. You guys, me I'm only saying.
GITHAIGA, GITHAIGA, nilikuwa kwa live ya Morara and it is on record.
Huh? Eh?
I told Morara one thing. Have your own personal office and have high vida and have a public office. Hiyo personal office, wacha gadgets zinaenda huko zikuwe zako personal.
Aha.
Wacha kupeleka Morara. Niambie siku Ruto amechukua watu wote akapeleka huko State House ama akapeleka ofisi yake Karen.
Hey, alichukua watu siku ya maandamano akapeleka huko kwake. Wakakaa chini everywhere. Hata ajui DCI ni nani, NIS ni nani, ni wengine wako live TikTok na huyo ndio mtu surely. Watu wana advice Morara, you better give him the good advice please. We know he's young, he's 29, but please mpatieni advice mzuri. That was wrong, that was kujiexpose and that was hey. Unajua kama DCI alikuja akaweka hata kamera kadogo, polisi akaweka kamera kadogo kwa nyumba huko huko. How did he know? Yeah, analeta ati guys inject, twendeni kwa ofisi, twendeni kwa ofisi. Unabeba public, unapeleka ofisi. Mimi nimekuwa ODM miaka gapi? Nimekuwa Jubilee miaka gapi? Hata najua kwenye ofisi ya ODM iko. Unapeleka watu house tour kwako. Umeambiwa wewe sio things.
Gen
Kazi ni kwenda kwa kina Eve Mungai, kwa kina nani, walking all over with interviews. Don't be so available, be presidential. Eh?
Be presidential, Morara, please. Ati ukigongwa kidogo ukitoka kwako, watu 15 wanatoka kwa nyumba yako. Morara, you could be having a mole. You could be having a member of the NIS there. The moment you let people come to your house, that is how they will come and plant secret recorders. They will plant secret cameras. There is nothing that will plan itakuwa successful. Utakuwa unakaliwa kama ule Museveni anakalia Bobi Wine. Ukienda huku unakuta amekufungia barabara. Ukianza you are doing very good. Morara, saizi unakimbizwa na polisi the whole of Nairobi.
Actually, let me say you
Ile siku ulikuwa unaenda Samburu, wangekuwa wanakushika. Ukienda Kisumu, wangekuwa wanakushika. But because you used to do your things in secret and you used to hide your identity until ufike, you used to succeed. Lakini saa hizi uko Nairobi, watu wote wanajua ofisi yako, watu wote wanajua mahali unaenda, wanajua kila kitu, wanajua number plate, wanajua nini. You will be exposed, Morara. You will be exposed. Na hiyo inatuma tunakaa funny, my brother. That's what I'm saying. He? Peter Kioi, tucheze game nyingine mbili tushuke woye.
Yeah.
Mimi nataka ni 6 imefika. Nataka kuendea maziwa. Maziwa yetu kuna fugagwa ni maguthima.
Mimi Githaiga sitoki hapa leo mpaka saa 6 usiku, sitoki na hakuna kitu mtanifanya, na mkitaka mnishike sina shida. Githaiga, Morara is mishandling himself before being mishandled. When the government of Kenya does something, they do it for a purpose, a reason. There is nothing coincidental in Kenya. They always do it to show something. Before this guy, Chris Msando, was killed, the wife was sent a message. The message was very clear. Send your husband, tell your husband to bring the last bread trip for you. He went for the trip of no return, the journey of no return. Morara, yesterday you were sent a message. But because I am just a TikToker, Peter Kioi, I will tell you honestly, the message yesterday was so clear. There is no way a government can fuel its car ikuzungusha police station mbili tatu alafu ikurudishe na ikuachilie uende hivyo without a message. It must have something to do with the reality of what is coming and what they are planning. Imagine Morara today, the reality of this. Let me have a thought for you. Ya mwisho ndio Githaiga aende.
Fanya ya mwisho, ehe, piga toti ndio na sisi tucheze game ya mwisho.
Aniache peke yangu. Nikupigie toti alafu nikubonde bonde. Morara leo nitakubonda.
Mimi hapa ni maziwa ni ya Masai na kupima. Maziwa yangu ni ya kupima.
Morara leo nitakubonda mpaka asubuhi.
Mwambie ukweli. Fibe shiko, mash Fibe niweka wega. Fibe ni game ya mwisho, ni support woye. Ni support ya mwisho aki. Guys, mimi nashuka saa hii, tunafaa kuendea maziwa saa hii 6. Ikikaa kidogo thira marathira.
Hii ya mwisho guys.
Huyo mtu anatukujaga tu dakika kadhaa, watu wanapangia line. Twende naro, ehe, tucheze ya mwisho. Ehe.
Yeah. Let me just be honest with you guys. I'm not living with this.
Lima limashi. Ehe, ongea yote.
Let me give Morara Kebaso a lesson. Let me put some knowledge into him, something that I always take care of too as well. Morara Kebaso,
Githaiga, what's your name?
because of being available,
Samuel Githaiga. Samuel Githaiga. Eh, ongea.
because of being available, Morara Kebaso because of being reckless. I am sorry to tell you this. If today something happens to you like death, your friends will mourn for 2 days. Your family will mourn forever. Understand that you are a family man. You have kids who are looking up on you. You have a family that wants a dad. You have a family that has a son. Own responsibility of your security. I'm telling this as a parting shot for Githaiga, but I will still kanyanga you.
Ehe.
Githaiga, if today we lose you or you lose me, you will only mourn for 2 days, even if the love ilisurpass kila mahali.
Ehe.
I will give you example. We loved Chris Msando. We loved Saitoti. We loved any other person that died.
We loved Chira,
Sana.
but right now he's forgotten. And trust you me, Morara Kebaso, you are not loved more than how Chira was. You are not. Hupendwi kama Chira. Morara Kebaso, if today we will put a poll of love, you versus Chira, Chira will win even in the grave. Chira will win even in the grave.
Na anasahaulika. Kwa hivyo ajichunge. Nema. Times two guys no.
Wow. Niambia nikunywe soda.
Mimi kuna mtu. Tuendelee kwanza.
Act like a president from today. Act like a president from today. Be responsible for your own security. Remove tribalism from your team because you don't support tribalism.
Exactly. Exactly.
People in Seattle who are Kisii, understand this and put it in your mind. Hata kama mtu support Miss Jali, you are not and we are not supporting tribalism. You removed Mushina, that is, you removed Adventure Safaris from your group, thank you, because of tribalism, and that will cost you.
Kuna mtu amenitumia pesa ya maziwa. Thank you so much.
God bless you for those people. So, Githaiga, I have nataka kuomba, they threatened me. I know it is Sialo and Omote that threatened you because they are sending money to Diana Rose to sabotage the Morara thing. Kama hujui hivyo, acha leo nikwambie.
Ate?
Sialo na Omote wana support anti Morara. Sialo Queen na Omote wana support anti Morara through Diana Rose. They sending her money to always talk about. Now, uliza comment section yako, is Diana Rose with Morara or always criticizing Morara?
Guys, hiyo ni story gani? I'm hearing this for the first time.
No, uliza tu comment section, waseme no ama tu.
Hebu tell me.
Is Diana Rose always is Diana Rose always calling out Morara every day?
Nawaambia wacha waseme. Wametusi Morara kwa Big Daddy. Okay.
Can I tell you something?
Yes.
Diana Rose was trying to bring Okaro on the board awache kusupport Morara thing, na wanataka kuanza movement ya diaspora ambayo itakuwa inafanya anti Morara business.
Washa watumie madora, tutawakanyaga. Huyo hata Morara hahitaji kureply. Let them do that and then us we will kanyaga them. We don't need dollars. Us, Kapunye anaweza kushinda. Hata Morara hafai kuingilia hiyo. Ya TikTok, Kapunye. Tumia hata 10,000 million dollars. Tutakanyaga tu. Huyo hatuwezi shindwa. Huyo now that's where we come through. That's where we coming through. Kama mtu akisimama kando huyo tunakanyagana naye.
Githaiga, I wish you, Githaiga, I wish you, Githaiga, Githaiga, I wish you well.
Kapunye hawezi tushinda. Eh?
We are very ready for Diana Rose. And I'm very sorry, Okaro, that I have mentioned that, but
I was in that live. Ngojea, kuna mtu hapa best yangu amesema I was in love, I was in that live as a guest too. Evidently they are killing the Gen Z dream. Oh, kwa hivyo ni ukweli. Roda 7 siwezi kosa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.